Wizara ya Mifugo na Uvuvi, si ndivyo?
Ndio. Mm.
Na hawajakuwepo pale kwa bahati mbaya, kwa sababu kuna uholela mwingi ambao unafanyika kwa, inawezekana kwa wale wafugaji, namna ambavyo wanafuga mifugo yao, na inatajwa kwamba kuna maradhi mengi sana ambayo yanatoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu.
Ndio.
Mm.
Umeona? Na wakati mwingine pia binadamu pia vile vile ukienda kule katika ni ile hifadhi ya ipo Kigoma, ile ni hifadhi ya Mlima Mahale, ni Gombe, sawa sawa.
Gombe. Mahale. Kumbe ndo kwa ya.
Ni Gombe kuna sokwe kule sana eh.
Yeah.
Ukienda kule pia lazima kidogo uangalie, kwa sababu kule kuna wale sokwe ambao wakati mwingine pia unaweza ukajikuta labda umewasababishia labda mafua vitu kama hivyo kwa sababu kuna namna ambavyo unajua kuna vile vinasaba vya sisi na sokwe.
Mm.
Ukienda kule waambia vimelingana, sisi binadamu
Sisi
Eh.
au sio binadamu vimelandana kwa karibu
nafikiria hivyo.
Umekuwa kidogo na mashaka.
sana. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu unakuta unaweza kujikuta unahamisha katika minajili ya magonjwa sasa, umeona eh?
Ndio.
Kwa hiyo inabidi kuwepo makini sana katika kile ambacho nakifanya msikilizaji, ili utoke kwenye huo uholela, na huo uholela usije ukaja kugharimu kwa maana kukukosti, si ndio?
Sawa sawa.
Tena hapo hapo kwenye mifugo kuna uholela mwingine ambao utakuta mtu anafuga mifugo mbalimbali.
Lakini pia baadhi yetu
Kwa mfano anaweza kafuga mbwa lakini asiwatibie, kwa maana kwamba wale na wenyewe wanatakiwa watibiwe kama ambavyo haki ya mnyama inavyotakiwa.
Ndio.
Kwa hiyo utakuta hamtibii, halafu mwisho wa siku anapata maradhi ambayo yatamsababishia wana chanjo zao wale.
Na wana chanjo zao zile, kila mwaka wanatakiwa wapigwe chanjo na vitu vya namna hiyo.
Ehe.
Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku anakuja kuleta madhara kwa binadamu.
Kuna bwana mmoja alituma ujumbe hapa, anasema yeye uholela wake aliufanya wakati wa ujana wake.
Mm. Mhm.
Anasema wakati wa ujana wake alikuwa anarukaruka sana na mabinti.
Mm.
Amekiri mwenyewe.
Mhm.
Aruka.
Alikuwa anarukaruka nao sana na alikuwa hatumii kinga ya aina yoyote.
Mm.
Kwa anasema ilimgharimu, yani ilimkosti sana kwa sababu alikuwa na mbalimbali yale ya zinaa.
Mhm.
Na alikuwa anajitibia lakini anapata tena, anajitibia anapata tena hivyo. Kwa hiyo anasema kwamba sasa mimi wakati niko kijana, inaonekana sasa hivi umri umeenda, nilikuwa nafanya mambo kiholela holela katika eneo hilo.
Mm.
Lakini hii ya kwake imemgharimu kwa sababu akapata sana maradhi na amejitibia sana.
Mhm.
Na pengine ni somo kwa vijana wengine wa sasa hivi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo holela holela bwana, ina kosti kweli, na watu wanatakiwa wawe makini sana hasa katika eneo la afya.
Ndio.
Afya yako ukiifanyia uholela itakugharimu kweli kweli.
Kabisa, na tunazungumza kila siku hapa katika namna ambayo hata wewe ambao unakwenda hospitali sasa hivi, hakikisha unapopewa zile dawa unamaliza. Usinywe zile dozi, unamaliza dozi.
Dozi ya.
Usinywe ile dawa kiholela kwamba umekunywa leo umejisikia vizuri, kesho unaacha. Umeona eh? Utasababisha usugu wa ugonjwa ambao kimsingi umekupata.
Kwa vimelea ya.
Kwa hiyo tuache hayo maswala. Wakati mwingine unaweza ukajikuta mbona kila siku naumwa? Kila siku naumwa, yani mbona siponi? Lakini hebu jiangalie namna ambavyo unakwenda na wewe katika matumizi mbalimbali ya dawa.
Sawa sawa.
Ehe.
Kama msikilizaji una aina fulani hivyo holela ambao umeufanya, kwa mfano Wawa Asia yuko Singida pale, anasema holela holela ya leo ni wale wenye migahawa wasio wastaarabu, wanapenda sana kumwaga maji machafu barabarani. Anasema huo na wenyewe ni uholela vile vile. Kuna mtu anasema uholela umemgharimu kumeza dawa ya malaria bila kupima, kumbe alikuwa na typhoid.
Uh-oh.
Na anasema kabisa tusimeze dawa bila kupima.
Mm.
Anaitwa Peruperu, yuko Arusha bila shaka.
Peruperu acha uholela.
Wacha uholela ndugu yangu. Ya. Kwa hiyo kama neno una story fulani ya uholela tuambie, na nambari yetu ni 0759322711. Lakini huu uholela unakwenda mbali zaidi.
Ndio.
Aha.
Usipokuwa makini hata kwenye zile taarifa zako binafsi itakuja kukukosti siku moja.
Mm.
Eh?
Itakukosti.
Kwamba?
Usipokuwa makini sana katika kuzitunza na kuzihifadhi au kuzilinda taarifa zako
Ndio.
Enough.
binafsi itakuja kukukosti siku moja.
Binafsi.
Tutazungumza mengi, usiondoke msikilizaji.
Na hiyo holela holela itakukosti wewe.
Radio One tupo vizuri kwenye kukupasha habari, breaking news, taarifa na ripoti mbalimbali, na tunavuma katika anga la kimichezo na burudani. Ubora na usikivu wetu angani, hatuna mpinzani. Sisi ni number one.
Tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii, tuko mubashara kabisa, tuko live kupitia ukurasa wetu wa Facebook at Radio One Stereo, tuko live pia kupitia ukurasa wetu wa YouTube at RadioOne Tanzania, lakini tufuatilie kupitia ukurasa wetu wa Instagram at RadioOne Tanzania, pia kule x.com at Radio One TZ pia tupo. Mimi ni Othman Suleiman.
Yuko hapa Abdallah Kurwa, lakini vile vile yuko Amani Mbilo. Tunaye Innocent Mungi ambaye ni mkuu wa uhusiano na mawasiliano Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi Tanzania.
Ndio.
Tunaye studioni hapa kwa makusudi, wala sio kwa bahati mbaya na si kiholela.
Sio kiholela. Hatujamwona barabarani tukamwambia njoo bana.
Ilikuwa ni mipango na mikakati ya dhati kabisa
Kwa hiyo kuna mambo ya msingi tutazungumza, na kwa sababu yeye yuko hapa atatufahamisha mambo mengi sana. Wewe msikilizaji, kama una swali, kama una maoni, tunaandikia kupitia nambari zetu za 0759322711, lakini pia andika kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, tutakuja kusoma yale ambayo utaandikia. Usisahau baadaye tutazifungulia laini zetu za simu ili tuzungumze na wewe. Leo tunazungumzia ile dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi. Dhana ya
ya ulinzi
Ya ulinzi.
ulinzi wa taarifa binafsi.
wa taarifa binafsi.
Kuna mtu anaweza akawa anajiuliza sasa hivi, kwani taarifa binafsi ndo nini?
Ndio.
Umeona Kwa mtu taarifa binafsi, ulinzi nazilindaje?
Ndio.
Taarifa binafsi kwanza ndio nini? Nadhani tumpe nafasi Bwana Innocent Mungi. Karibu sana Radio One.
Asante, nafurahi kuwepo tena kwenye meza hii.
Ndio. Mambo yanakwenda vizuri.
Hapa ndio chimbuko hasa la utangazaji wa redio.
Hapa tena.
Nafikiri mnajua. Sawa, mi niko kule TBC Kidesign, ni kweli iko vizuri, lakini najua watu wengi wamepita, including familia yangu imepita.
Ndio, najua. Imepita hapa.
Ni kweli kabisa.
Sawa sawa.
Ndio.
Karibu sana brother.
Asante.
Wewe ni mkuu wa uhusiano na mawasiliano Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi.
Naam.
Kwa ufupi sana, kwanza tuifahamu hii tume na majukumu yake, lakini pia utatuambia tunavyosema taarifa binafsi hapa tunamaanisha nini?
Ndio.
Karibu sana.
Nashukuru sana, swali zuri.
Yeah.
Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi ni moja ya taasisi mpya ambazo zimeanzishwa hivi karibuni. Tumezinduliwa rasmi tarehe 3 ya mwezi uliopita, mwezi wa 4.
Mwezi wa 4 juzi tu kumbe hapa.
Juzi tu wiki ijayo tutatimiza miezi miwili.
Ndio.
Lakini tume hii ilianzishwa kwa mujibu wa takwa la kikatiba kupitia Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ile ya mwaka 77 na mabadiliko yake kadhaa. Ibara ya 16(1) inazungumzia kuhusu haki ya kila mtu kuwa na faragha. Kama Mtanzania wote tuna haki ya kuwa na faragha.
Sawa.
Unajua faragha ya mtu ni utu wake. Sasa hivi hapa kaka yangu au dada yangu pale na kaka yangu mwingine hapa, watu wengejua baadhi ya taarifa zetu, si ajabu hata majumbani kwetu tusingekuwa tunatoka, tungejifungia.
Kweli. Kuna mambo mengi tunayafanya faragha.
Na ni kweli. Na tofauti sasa na mambo ambayo yanazungumziwa kikatiba kama haki ya faragha ni ile human dignity, yani utu wako. Na hizi ni zile taarifa ambazo zinakufanya wewe kama wewe uweze kuwa wewe, na endapo zitafika kwenye mikono ya watu ambao sio salama, basi unaweza kuathirika. Na katiba imetamka bayana kwamba kipengele cha pili sasa cha hiyo ibara ya 16 inasema kwamba serikali itaunda chombo ambacho kitakuja kusimamia faragha za watu.
Ndio.
Ndio hii Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi. Na tume hii pia sasa hivi nchi inaongozwa na Chama cha Mapinduzi, na katika ilani yao ya uchaguzi walisema kwamba watahakikisha wanatekeleza takwa hili la kikatiba na kwamba wataenda kuhakikisha kwamba faragha za Watanzania zinalindwa.
Ndio.
Na swala hili limetokana kutokana na mambo makubwa mengi tuseme, lakini naweza nikazungumzia matatu. La kwanza, dunia imekuwa sana kiteknolojia. Sasa hivi hata taarifa zenu nyinyi nikitaka kuwapata wala sina haja ya kuwauliza. Nikiingia kwenye mitandao ya kijamii, nikiweka majina yenu hata Google tu, ninaweza nikapata mpaka matokeo yako ya mtihani.
Ni kweli kabisa. Sahihi kabisa.
Kama ulizungusha na ujanja ulionao saa hizi nitajua.
Ndio.
Lakini pia kuna taarifa zingine anazo daktari wako, zingine ziko kwenye maabara, na hizi ndo zetu tunaita sensitive information, yani taarifa nyeti, vinasaba vyako ambavyo mtu akiweza kupata vinasaba vyako anaweza hata akakuhakikishia wewe kwamba wanao si wanao.
Yeah. Ni kweli.
Sasa hizo ni taarifa nyeti na zinahusu utu wako.
Da, aisee.
Lakini vile vile taarifa zako za kifedha, kwa mfano, wewe hapo unawezekana hukopesheki. Sisemi wewe, na naomba watazamaji na wasikilizaji wasije wakasema wewe hukopesheki, lakini mtu akijua kwamba wewe kifedha mbovu pia inakuathiri.
Ndio. Wakashinda kutukopesha huko. Yeah.
Na kuna vitu vingi tutatoa mifano baadaye, lakini la msingi ni kwamba kutokana na takwa hilo la kikatiba, serikali Na pamoja na bunge walitunga ile sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi namba 11 ya mwaka 2022, na Mheshimiwa Rais akaridhia kwamba kuwe na hii taasisi na itekeleze hiyo sheria.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tarehe 1 mwezi Mei mwaka jana taasisi hii ikaanzishwa rasmi.
Ndio. Mm.
Lakini watu wanaweza kuuliza tangu mwaka jana kwa nini tukazinduliwa? Maana hiyo siku hiyo ndio pia alipatikana kaimu mkurugenzi mkuu akawa mwenyewe ofisini.
Mm.
Kwa hiyo akaanza kutafuta watu kuhakikisha kunatengenezwa kanuni ili kutekeleza ile sheria, kujenga uwezo wa kitaasisi na kadhalika, mpaka ilipofika hiyo tarehe 3 mwezi wa 4 kukawa tayari kuna mfumo.
Ndio. Ndio.
Maana mwanzo kulikuwa hakuna mfumo wa usajili wa jinsi ya ulinzi huo wa taarifa binafsi, kwa sababu kila taasisi ikiwepo Radio One na ITV na wale wengine wote wanatakiwa wajisajili, kwa sababu kwanza mna taarifa za watu, ajira hapa kuna watu wameajiriwa wana taarifa zao ziko kwa HR, mpaka zile nyeti zipo, hali zenu za afya HR anajua.
Mm. Mm. Na kwengine kote, ndio. Mm. Yeah.
Na hata kabla ya interview zamani, si mnakumbuka tulikuwa tunaenda kupima afya ndio unaleta ile form.
Mm.
Kwa hiyo sasa kwa vile tuna hizo taarifa, kila mtu anayekusanya na kuchakata taarifa anabidi ajisajili. Kwa hiyo katika kipindi cha mwaka mzima tume ilikuwa inajiandaa, ikatengeneza mfumo wa usajili, ikatengeneza na mfumo wa malalamiko pamoja na kanuni mbili, hiyo kanuni ya usajili lakini na kanuni yani kanuni ya utekelezaji wa ile sheria, lakini na kanuni jinsi ya kuendesha malalamiko. Lakini vile vile ikatengenezwa miongozo mbalimbali, iko miongozo mitano.
Mm.
Sasa ndio ilipotimia yote hiyo, Mheshimiwa Rais akaja mwenyewe kuzindua ile tume. Kwa nini? Kwa sababu ya unyeti wa swala hili.
Mm.
Ukiacha takwa la kikatiba, wenzetu kote duniani wameona hali ilivyo, teknolojia sasa hivi huduma zote Tanzania tunatekeleza uchumi wa kidijitali.
Yeah.
Na ukiangalia kuna watu hawajaenda benki, hawajafika madukani, kila kitu wananunua kwenye mtandao. Lakini ili ununue, na utatumia namba yako ya simu, utatumia miamala, utatumia njia za mawasiliano.
Mm.
Sasa ndio maana sheria hii ina complement sheria zingine mbili. Ili kuwe na uchumi wa kidijitali ambao unalindwa vizuri, lazima ndio ilikuwepo ile sheria ya usalama mtandao, ndio ilikuwa ya kwanza.
Mm.
Kimataifa tulikubaliana dunia nzima tunahitaji sheria ile ya usalama mtandaoni, lakini ile ya transaction, kwa sababu sasa tunafanya malipo kwa kutumia mitandao.
Mm. Ndio. Mitandao. Ndio.
Mimi kwa kweli sikumbuki mara ya mwisho nimeingia kwenye banking hall, lakini kukatakiwa kuwepo na sheria ile ya Transaction Act ya miamala, na hii ya tatu sasa ya ulinzi wa taarifa binafsi ina complement each other na kuleta sasa huo usalama katika uchumi wa kidijitali.
Mm. Mm.
Na ndio maana umeona kwa mfano kama sasa hivi Mheshimiwa Rais amesema anataka Watanzania ni taarifa zetu ziwe salama, na tunaenda kwenda kutumia namba moja ya kielektroniki ambayo itakutambulisha.
Mm.
Hamna haja ya kuwa na kitambulisho cha NIDA, una kitambulisho cha bima ya afya, leseni ya udereva, una kitambulisho cha ITV, una kitambulisho.
Vyote vinakaa pamoja.
Na kuna watu pochi zao ukiziangalia sasa hivi zimejaa. Mbona mnacheka? Au unajua? Bora hata sisi kina baba kina mama huwa wanafaulisha. Unajua kufaulisha pochi hii kwenda kwenye pochi nyingine kama container.
Kama container hivi.
Ana vitambulisho vingine alifanya kazi miaka 10 iliyopita bado anatembea navyo.
Vyote anavyo.
Kweli kabisa.
Kadi ya bima ya afya zingine hata hana, na vitambulisho chungu mzima.
Eh. Mm.
Kwa hiyo tunaenda kuwa na kitambulisho kimoja ambapo sasa taasisi kama NIDA, yule tunamuita mkusanyaji na mchakataji mkuu wa taarifa, na yule ameingia mikataba mpaka sasa hivi nafikiri kama taasisi 92.
Yeah. Mm. Sawa.
Kwa mfano ukitaka passport taarifa zako zinavutwa, mtu wa immigration anavuta.
Mm.
Ukitaka line ya simu, kampuni ya simu inapata taarifa kuthibitisha. Kwa hiyo taarifa tunazozizungumza hapa ni zile zinazokutambulisha wewe kwanza kwa ujumla wake, unakaa wapi.
Mm.
Kwanza tuseme tuanze jina lako, la baba yako,
Mm.
Taarifa binafsi zote hizo.
hizo ni taarifa binafsi. Unapokaa, tuna anwani za makazi
Ndio.
Ndio.
na anwani ya makazi kaka, mpaka nyumbani kwako tunaweza mtu akapajua.
Mm.
Kwa sababu hata ukichukua Uber au ukichukua Bolt, si unaita inakuja nyumbani kwako?
Mm. Ndio.
Na ikija kule unakoenda si unaweka mpaka na inakufikisha.
Ndio.
Kwa hiyo hizi zote ni taarifa binafsi za watu.
Mm.
Unaweza wewe hiyo simu yako sasa hivi imekusanya taarifa, kama una iPhone inakwambia kabisa sasa hapa ni kazini na kule nyumbani ni nyumbani. Utaona tu ikifika nakwambia sasa you are going home.
Ehe. Ndio.
Imeshachukua taarifa zako zote, na kuna app chungu mzima zinachukua taarifa.
Mm. Yeah.
Kwa ajili hiyo kulikuwa na haja hii sheria.
Lakini tukiacha ishu za mambo ya kidijitali, hata kwenye maisha yetu ya kawaida. Juzi tulikuwa na kesi moja ya binti mmoja alienda kutoa fotokopi. Katika kutoa fotokopi, kumbe zile za mwanzo zikatoka chafu. Kwa hiyo yule alikuwa anatoa fotokopi akazihifadhi. Ile iliyotoka sawa akampa, lakini zile zingine jioni kuna mtu huwa anapita kununua yale makaratasi. Nafikiri hata nyinyi mshakuta sengine bahasha unakuta mitihani ya mtu tena unamjua.
Yeah, ndio. Yeah.
Sasa huyu binti bahati mbaya yeye alikutana nayo yeye mwenyewe pasipoti yake. Anasema mimi kwanza sikuamini. Nikasema hii itakuwa ni immigration, na baadaye akakumbuka aliwahi kutoa photocopy mahali zaidi ya miaka 2 iliyopita. Sasa kutokana na hii hali kuna haja, na ndio maana leo nimekuja hapa na ninashukuru mmeniita, ili sasa hii dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi watu waweze kujua. Umeenda kutoa fotokopi ya cheti chako cha kuzaliwa au cheti cha ndoa kama bado iko hai. Je, kweli kama imeharibika pale unamwachia tu aje auze?
Yeah.
Au madaftari haya yanakaa kwenye madawati ya wageni, unaandika namba za simu mpaka kabila lako. Je, zinahifadhiwa wapi? Zinatupwaje zikiisha muda wake? Yote hiyo ni dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi.
Sasa na
Sasa mkuu, mimi hapa na mashaka kidogo.
Ndiyo,
Tayari taarifa zangu zimeshatapaka kama hivi.
ni kweli kabisa.
Nafanyaje sasa?
Sasa wewe ni kufuatilia, kama ukizikuta mahali zinatumika ndivyo sivyo, unapaswa kuja kulalamika kwetu. Na zile ulizozitoa kwa hiari yako mwenyewe ni kuhakikisha. Kwa mfano sasa hivi baada ya sheria kuwepo, una haja ya kufuatilia taarifa zako. Kwa mfano ninaweza nikakuhakikishia zile zilizoko NIDA, zilizoko kwenye kampuni ya simu, zilizoko benki, kwa sababu hawa wengi wamejisajili na walikuwa tayari wanatekeleza sheria, ingawa walikuwa na sheria zao wenyewe, kwa mfano za usiri katika kuhudumia mteja. Hizo sina mashaka nazo, labda kwa sasa hivi wawe na wafanyakazi ambao sio waaminifu wanaweza kutoa hizo taarifa. Lakini kimsingi, kwa mfano makampuni simu, sio taarifa zote kila mtu anaweza kuingia. Taarifa zingine ni mpaka mtu aweke password ili aweze kupata access ya kwenda zaidi ya kuangalia labda bili yako.
Sawa sawa.
Hivi vitu vimewekwa vizuri.
Sasa pamoja na hayo yote, ni muhimu kwanza, lazima tuipongeze hii hatua, ni kubwa sana, lakini kuna baadhi ya maeneo lazima utatoa taarifa sahihi kweli kweli.
Ndio.
Kwa mfano sehemu za kazi, umekwenda hospitali kwa mfano, daktari lazima utampa taarifa zako sahihi, kama ni maabara na maeneo kama hayo.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Wakati fulani unaweza ukapata message kwenye simu za taarifa tofauti tofauti, afu unashangaa watu namba yangu wameipata wapi.
Sawa kabisa.
Lakini katika nyumba za wageni humu watu wanapokwenda wanaandika majina yao, andika namba zao za simu, japokuwa si wote wanaandika majina yao halisi mule au namba.
Ndio. Ni kweli, ni kweli. Hilo sina uhakika nalo sana, utakuwa unajua.
Anatupa uzoefu eh? Ndio.
Sasa najaribu kufikiria maeneo kama hayo, nyumba za wageni ambao tayari umesema kwenye NIDA, sijui makampuni ya simu kule, mabenki hamna mashaka.
Ndio. Yes, ndio.
Sasa haya maeneo mengine kuna makampuni mengine ya kawaida tu, ofisi za kawaida, ukiingia lazima uandike jina, uandike taarifa zako.
Ni kweli, ni kweli.
Hawa wanadhibitiwa vipi hawa wengine?
Swali zuri sana. Na nilivyosema hao wengine wako vizuri, sio kwamba wako vizuri 100%, kwa sababu pia mifumo wanayotumia kama haina ulinzi madhubuti, virus, ile antivirus nzuri, mifumo kwamba imewekwa, sio rahisi kila mtu kuingia.
Ndio.
Kuna watu wanadukua taarifa za watu, kuna watu wanaweza kuhack wakaingia huko wakapata taarifa. Kwa sababu sasa hivi pia tukumbuke taarifa binafsi za watu ni biashara kubwa sana.
Ndio.
Na zingine wewe hata hujui umeshaziachia. Unaingia unafungua apps kadhaa, alafu kumbe zile apps zinakusanya taarifa na zinakuomba kabisa uridhie kwamba zinaomba kuingia kwenye phone book yako. Wengine wamedownload kitu kama, nafikiri kuna mtandao ule unasikumbuki inaitwaje ile app, hata kama hiyo namba ya mtu huna, Truecaller, huna namba ya mtu, lakini inakuletea jina lake na anakofanya kazi.
Yeah.
Ni kwamba hii app wewe umeiruhusu pia phone book yako itumike. Kwa hiyo watu wengi wanapokuja kujiuliza namba yangu imepatikana vipi kwa hawa watu, wanasahau pia kwamba si ajabu walitoa taarifa zao bila kujua. Sasa nikijibu vizuri swali lako, ni kweli hizi taasisi kama Jana kuna mahali nimetoa mfano huu na watu wakafanya mzaha, oh, mbona mimi sijaenda gesti, lakini napata message ya kwamba kuna mganga huku sijui nini. Kiukweli teknolojia imekuwa sana, na kuna watu ambao kazi yao kama wewe unavyoamka kuja hapa, yeye akiamka kazi yake ni kukusanya taarifa binafsi za watu, kwa sababu ni biashara kubwa duniani. Na hizi zinapatikana kwa njia ya email. Wewe mwenyewe unajaza mafomu huko mtandaoni, unaweka jina, lakini wewe mwenyewe uko kwenye WhatsApp group zaidi ya 50 ambazo hata watu wengine waliomo mle huwajui. Kumbe kuna wengine wako kule kazi yao wanafanya kitu kinaitwa data mining, yani kazi yao ni kutafuta taarifa za watu. Na saa nyingine unashare mpaka NIDA yako, unashare vitambulisho vyako kule kwenye WhatsApp. Hujui ni nani yumo mle anakusanya, kwa sababu wako watu wako kazini kutafuta taarifa.
Bana, ndio.
Sasa ni kweli, na katika kampeni yetu hii ya elimu kwa umma tumekuwa tukizungumza kwamba mfano sehemu zile za kulala wageni, unapokwenda wewe kama una kitambulisho kinaweza kukutambulisha. Sioni haja ya wewe mpaka kwenye lile daftari lao uandike namba ya simu, kwa sababu akichukua akaandika tu ile bila hata kutoa fotokopi, akaandika ile namba yako ya NIDA. Kama kuna chombo chochote cha ulinzi cha usalama kinataka kujua nani alilala hapa, atapata. Lakini kule yale madaftari yanakaa wapi? Na je, yanakusanya taarifa gani? Kwa sababu baada ya sheria hii kuja, tunaenda kudesign hata fomu za baadhi ya watoa huduma ziwe za tofauti kabisa. Mimi ninataka kitanda, nimekuja ninataka kulala, alafu unaniuliza nimetoka wapi, ninakwenda wapi, nina wake wangapi, kabila lako kabila gani?
Ulipozaliwa.
Sasa kabila langu, kabila langu na kitanda wapi na wapi?
Unafanya shughuli gani?
Kwa hiyo zile fomu ni za zamani na zilivyotengenezwa zile fomu zingine tumerithi. Ndio maana nilikuwa nataka kujua kabila gani, kwa sababu makabila mengine yalikuwa ya watu wakorofi. Kwamba ili ukikaa pale wajue bwana huku hata maana kuna makabila ya watu wanaitwa wezi lakini hawajawahi kuiba. Wengine wanaitwa wachawi, si wachawi. Lakini wakati wa akili za kikoloni na pale mwanzo ilikuwa kweli hivyo, taarifa hizo ni muhimu kwa wakati ule.
Ndio. Yeah.
Lakini kwa sasa hivi tuna vitambulisho, na nikishapata kitambulisho chako cha NIDA, hata nikakutambua tu picha na nikasema huyu fulani nimeona kitambulisho chake, ID namba fulani, mtu akija pale si atafuatilia. Lakini kimsingi tunatakiwa kutoa elimu kwa umma, hata kwa watumishi wa yale maeneo, kwenye mahoteli, maofisi. Kuna maofisi ukienda kule mjini sasa hivi unakuta daftari liko peke yake. Mlinzi yuko kule nje anakuambia fika hapo, andika jina lako, nao unaenda unaandika, unaenda kumuona nani, nini kinakuleta, pensheni. Umekaa anajua kuna watu wana tabia hizi.
Okay.
Ukimwambia mtu ametoka Sumbawanga, anajua huyu ni mtaalamu hasa.
Sasa.
Kwa hiyo anajua kutuma message kwa watu 50 huwezi kukosa watano, na
Yeah.
Sasa.
wanawapata.
Yeah.
Kwa hiyo ni kweli. Sasa hili ni jukumu letu sisi kama wenye taarifa, maana tunasema kauli mbiu yetu kubwa, tunasema ulinzi wa taarifa binafsi unaanza na wewe. Wapi unaacha taarifa zako? Huko mitandaoni hujaweka namba yako ya simu. Maana mimi kuna watu wengine nikitafuta, nikiingia hata kwenye Facebook naona namba yake ya simu, nikiingia Twitter naona namba yake ya simu. Unahitaji kuiweka?
Sawa, Bwana Innocent, nataka nifahamu kitu kimoja.
Ndio. Ndio.
Ni nzuri sana, mimi napongeza pia vile vile kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo pia vinavutia uwekezaji ni pamoja na ulinzi wa sheria ya taarifa binafsi.
Ndio. Oh, kabisa kabisa.
Na kwa hiyo wawekezaji pia wanakuwa huru pia kuja katika nchi yetu.
Ndio. Ndio.
Lakini na hofu utendaji wa hii sheria, na hofu yangu inakwenda katika maeneo ambayo umetolea mifano mahospitali, katika manyumba za wageni ambazo leo tunajua tunaweza tukatoa taarifa binafsi.
Ndio. Ndio.
Sasa hofu yangu inakuja pale ambapo inatajwa kwamba kuna baadhi ya hospitali ukienda pale ukiachilia majina, ukiachilia nini ambazo tunasema hapa namba za simu, lakini huwa pia wanachukua labda damu na kuzipeleka ambapo wanapajua ili kujua kwamba katika nchi hii, katika eneo fulani kuna changamoto fulani basi.
Ndio. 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 Ndio.
Na mimi kama mgonjwa sijui kama damu yangu hata imevuka nje mipaka ya Tanzania.
Ndio. Ndio.
Inatajwa hivyo.
Ndio.
Hii sio sawa pia katika sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi.
Ni kweli sheria inakataza.
Sasa kuna maeneo ambayo nadhani mnaweza mkalinda, lakini kuna maeneo ambayo naweza nikajilinda mimi mwenyewe yani.
Ndio.
Lakini kuna maeneo ambayo siwezi kwa sababu sifahamu kama kitu kinakwenda kutumika hivyo.
Ni kweli. Ndio, ndio.
Hii ipoje?
Asante. Sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi, hiyo sheria namba 11 ya mwaka 2022 imeweka bayana hata hospitali kwamba sio kila mtu apewe access ya kupata taarifa zote za wale wagonjwa.
Ndio.
Daktari anaweza akapata taarifa zote kwa sababu atakutuma utaenda maabara, na ndio maana sasa hivi hupewi tena karatasi ambayo ina majibu yako, kwa sababu ile unaweza ukaipoteza na mtu akapata taarifa zako. Ilishauriwa wawe na mfumo, na ule mfumo unapaswa ulindwe, na moja ya kazi yetu sisi ni kukagua hii mifumo. Na ulisikia juzi hapa Mheshimiwa Rais wakati anatuzindua alisema anataka kuona mifumo yote inasomana. Kwa maana hiyo sisi kama custodian, kama walinzi wa taarifa binafsi, tutakuwa na uwezo wa kukagua na kuona kwamba ile mifumo inalinda taarifa za watu binafsi. Sasa mifumo na binadamu ni watu wawili tofauti, maana wote wanafanyia kazi hii mifumo. Kuna kila taasisi inayokusanya na kuchakata data. Nafikiri tofauti ni tofauti. Kukusanya ni yule ambaye anakusanya taarifa ili akupe huduma. Mwingine ni yule ambaye anachakata data ambayo tayari imekusanywa labda na NIDA na nani na nani ili akupe wewe huduma. Wote hawa wanatakiwa kuwa na sera ya ulinzi wa taarifa binafsi na lazima waifuate sheria kwa uwazi na kwa weledi. Na ndio maana sisi tunatoa certification kwamba huyu mtu amesajiliwa. Akisajiliwa tunajua ana sera, tutaiangalia ile sera yake kama iko sawa, lakini pia tuna uwezo wa kufanya ukaguzi na utafiti kugundua ni namna gani zile taarifa zao zinalindwa. Tuchukulie mfano huo wa taarifa zako za kiafya ambazo hizi taarifa ziko za aina mbili.
Ndio.
Kuna hizo taarifa za kawaida kabisa za utambulisho kwako na kuna hizo ambazo tunaita taarifa nyeti.
Ndio.
Taarifa zako za vinasaba, DNA yako, watoto wako kweli kama ni wakwako, hizo ni taarifa nyeti sana.
Ndio.
Kuna alama za mwili wako, macho. Usisahau hata kitambulisho cha upigaji kura walichukua alama zako za macho, si kweli?
Ndio.
Passport walichukua alama zako za macho, lakini na vidole. Kulinda hizi taarifa, wajibu wa kwanza ni wa mwenye taarifa. Mimi naonaga watu wanapiga selfie, wanatoa mikono high five ile, wakati sasa hivi ziko teknolojia ambazo mtu akizoom kwenye vidole vyako anaweza kukusanya taarifa zako za vidole na akaziprocess, hata akaweza kuingia kwenye maeneo ambayo wewe unaingia biometrically. Kwa hiyo hili swala la ulinzi ni letu sisi wote, lakini linaanza na wewe.
Sasa ndo hofu yangu inakuja kwa sababu gani hapo?
Ndio.
Samahani. Hofu yangu inakuja pale ambapo kuna, kwa mfano nimekutolea kwenye upande wa afya, Ninakwenda hospitali kutibiwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi nimekwenda kutibiwa pale.
Sawa kabisa.
Umeona, Na kuchukuliwa damu na vitu vingine ni kawaida katika hospitali yoyote.
Ndio. Sawa kabisa. Ndio.
Lakini hospitali ina minajili ya kuchukua ile damu kwa wagonjwa mbalimbali ili ipeleke nje kwa ajili ya uchunguzi.
Ndio. Aha, sawa.
Sasa ile inatakiwa ni ulizwe kwamba nikubaliane na kile kitu, kwa sababu inatajwa hicho kitu kinafanyika katika baadhi ya hospitali hapa nchini.
Yes. No, sio kwamba inafanyika, kuna hata kupata second opinion.
Ndio. Ndio.
Mnaweza mimi nikafanya diagnosis lakini nikawa nataka mtu athibitishe ile diagnosis yangu.
Ndio.
Kwenye sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi kuna maombi maalumu ya kusafirisha taarifa kama hizo kwenda nje au kwenda kwenye hospitali nyingine. Na ndio maana sisi hapa tulikuwa tumekwama, hata wawekezaji hawawezi kuja kuwekeza labda kwenye sekta ya afya kwa sababu hatukuwa na hii sheria. Sisi ni hatumpi mtu kibali cha kusafirisha taarifa kama inaenda kwenye nchi ambayo haina hii sheria. Kwa hiyo ni lazima, sheria imemtaka mtoa huduma kama huyo aombe kibali Tume ya Ulinzi kwamba huwa napeleka taarifa za wagonjwa wangu labda India au Afrika Kusini.
Ndio.
Kwa hiyo sisi atatuambia anapopeleka kule, tutauliza yule mtu ana taarifa za ulinzi, maana tunabadilishana. Tutawauliza India, tuna counterparts wetu, kuna hospitali fulani, je, hii hospitali imesajiliwa huko kwenu? Je, wana mifumo ya ulinzi wa taarifa binafsi? Alafu sisi tutatoa kibali. Kuna ambazo tayari tumeshazi approve.
Kwa yule mgonjwa ambaye amechukuliwa hizo taarifa.
Mgonjwa anatakiwa atoe kitu kinaitwa consent. Katika sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi, jambo la msingi ni wewe kutoa ridhaa. Yaani hata kama ni lazima wafanye hivyo, lakini inatakiwa wewe utoe ridhaa. Ndio maana nimesema hapa, huku tunakwenda hata baadhi ya fomu zote zinaenda kubadilika. Hata ile fomu yako ya hospitali na bima ya afya lazima kutawekwa kadude ambako kanakwambia wewe uridhie kwamba taarifa zako hizi itabidi ili waweze kukutibu ziende labda India. Kwa hiyo wewe ndio utakayesema ndio au hapana.
Sawa sawa.
Na ndio maana bado nasisitiza wewe una jukumu kubwa zaidi kuliko hata tume, kuliko hata hiyo sheria. Kwamba wewe unapaswa uhoji. E bwana, hii damu yangu mna mpango wa kuisafirisha kupeleka mahali popote? Kama hutaki hawatapeleka. Kwa hiyo labda wanaweza kushindwa kukutibu, lakini ni wewe utakuwa umetake risk.
Sawa, katika eneo hilo la utendaji wa hii sheria, sasa hivi nimesema mnakuja na mchakato wa kubadilisha namna ya kuchukua hizo taarifa zetu binafsi katika maeneo mbalimbali.
Ndio. Ni kweli kabisa.
Tunafahamu pia miongoni mwa taasisi ambazo unaweza ukawa unaenda unapata changamoto kuingia mpaka ujisajili, pia ni taasisi za umma, hata binafsi pia.
Ndio. Ni kweli, ni kweli kabisa.
Ukifika pale lazima uweke majina yako, ni lazima uweke na namba yako.
Ni kweli.
Lakini pia unaweza pia usijue picha yako itachukuliwa pia kwa sababu kuna CCTV.
Picha zinachukuliwa kwa sababu kuna CCTV.
Umeona eh?
Ndio.
Hivyo vyote ni katika namna ambavyo taarifa zangu binafsi hizo zote.
Ndio.
Sasa tupo bado hiyo hatua haijaja. Sasa hivi tunabidi tufanyeje? Nikifika katika taasisi nimwambie kwamba siwezi kuandika namba yangu, siwezi kuandika jina langu na kitambulisho, na hiyo mifumo tayari nyie mmeshawezesha kwa maana tu ya taarifa, ili tukifika huko tusiandike majina, kwa sababu naona kama mifumo iko wazi sana.
Ni kweli. Na nimezungumzia hapa ishu ya mifumo kusomana.
Ndio.
Inaonekana umesoma sana shughuli za ulinzi wa taarifa binafsi, maana maswali yako yamejikita kabisa kwenye swala la utaalamu. Kama unakumbuka siku ya uzinduzi, sisi tuliweka tangazo pale na tunafanyaga makusudi kwamba mtu yoyote aliyekubali kwa hiari yake kuingia kwenye uzinduzi wetu amekubali picha zake tutatumia, kwa sababu tulikuwa na waandishi wa habari pale za video na hizi za kawaida, na tutazitumia kwenye shughuli mbalimbali kwa mujibu wa itakavyoonekana inafaa. Pale kuna ambao mmoja alijitokeza akasema yeye hataki achukuliwe. Kwa hiyo tulimpa eneo la kukaa ambalo tuliwaomba wapiga picha wasipige maeneo yale. Kwa hiyo ndio maana nimesema hili jambo limekuja ni jipya, tutaendelea kufundishana.
Sawa.
Hiyo consent lazima, hata kwenye harusi inabidi MC atangaze, jamani, mwenye harusi amewaalika, kama kuna mwenye pingamizi hataki picha zake, video zake zitumike, tunaomba akae eneo lile. Ukienda kwa wenzetu wameshaanza kupractice hiyo. Hata kwenye viwanja vya mpira, wale ambao wanataka privacy yao, hataki kila mtu ajue alikwenda uwanjani, kuna maeneo maalum ya kukaa. Na hata ukikata ticket unasema labda nataka. Kwa hiyo hiki kitu kitakuja kwenye
Hiyo nzuri hiyo.
Sasa mimi
haya ndo maisha yanakwenda kwa hivyo.
Kwa sababu
Hata hiyo kwenye ofisi zenye ma CCTV natakiwa mtu ukienda uweke tangazo pale, jengo hili lina CCTV.
Sasa Bwana Innocent, mimi natamani tuwazungumzie Watanzania wale wa kawaida sana.
Naam.
Wale ambao wanaishi hata vijijini naweza kusema.
Ndio.
Kuna maeneo mengi taarifa hizi zinatakikana, lakini kuna baadhi ya huduma ukisema mimi sitaki taarifa zangu, unaweza pia usiipate hiyo huduma.
Ni kweli. Ni kweli.
Mathalan umezungumzia swala la kupima damu hapa kwamba inaenda nje, mimi sitaki damu yangu.
Ndio.
Lakini nilikuwa na mashaka na baadhi ya wanafunzi ambao labda wana apply vyuo vya nje, wataandika taarifa zao kwamba sasa hayo mataifa ya huko nje taarifa wanazipokea, mnashirikiana vipi?
Ndio. Ndio.
Lakini umeeleza kumbe kuna baadhi ya mataifa, kuna baadhi ya taasisi za nje mnashirikiana.
Yes. Ndio, ndio.
Nimefurahi katika hilo.
Ndio.
Lakini sasa wananchi wale wa kawaida katika zile maeneo ambayo wanakwenda kupata huduma, lakini taarifa zao wanatakiwa waziweke pale, na asipoweka kuna baadhi ya huduma anakuwa anaikosa.
Ndio. Ni kweli. Na hili tumeliangalia, tuna kurugenzi yetu ya utafiti ambayo inafanya tafiti mbalimbali hata kuona maeneo ambayo kuna vulnerability, yani kuna udhaifu ambao watu wanaweza wakatoa taarifa zao na zikatumika vibaya. Kama unavyosema huko vijijini. Kule vijijini taarifa zinakusanywa. Majina yanakusanywa na namba za simu za wakulima wanaolima labda kama ni tumbaku au choroko, anataka mbolea na taarifa zake zinachukuliwa, mwaka jana umelima, ulipata kilo ngapi nini.
Na namba yake ya simu.
Zile ni taarifa binafsi zinazomhusu yule bwana.
Yeah.
Na kule pia tumesema tutafanya utaratibu ambao tutakuwa tunakwenda mpaka kwenye magulio kwenda kutoa elimu ili watu wafahamu, kwa sababu ni ndio kwanza tuna miezi miwili, lakini kwa kweli tuna mkakati mkubwa wa elimu kwa umma. Baada ya tume kuzinduliwa, kazi kubwa itakuwa ni kutoa elimu kwa umma. Na tunaenda kuzunguka nchi nzima na tutakwenda kuwapa watu certification, yani ruhusa ya kutoa hii elimu katika maeneo ambayo labda sisi hatuwezi kufika. Kwa mfano taasisi ambazo zinasajiliwa labda kama kufanya utafiti, hatuwezi kuwapata watafiti wote tukawapa elimu, ila ile taasisi tutaitaka iwe na mifumo na wale wanaotafiti wajue kabisa wanakubali, wanapokuja kujaza mkataba wanajaza kabila pale kwamba nimeeleweshwa na kuelewa kuhusu ulinzi wa taarifa binafsi ninapofanya kazi yangu ya utafiti. Kwa mfano COSTECH, itabidi wale watu wake wote ambao wanawapa vibali vya kufanya utafiti wakubali hilo swala la kwamba watalinda taarifa binafsi, na COSTECH au mtu yoyote mwingine anayefanya utafiti athibitishe kwamba zile taarifa atazitumia tu kwa ile kazi yake ya utafiti, hataenda kuwauzia watu, kwa sababu kuna watu wanasubiri wafanye watu utafiti afu wanawaambia mimi naomba zile namba ulizowahoji, naomba na nini, mimi ninakupa kiasi fulani. Sasa hiyo lazima tukaitoa elimu, na hapa elimu kubwa inamtaka yule tunamuita data subject, yule mwenye taarifa zake. Yaani huyo ndio wa muhimu kweli kweli.
Sasa changamoto inakuja pale ambapo kwa mfano tukizungumzia taarifa binafsi na mitandao.
Ndio.
Mitandao ya kijamii sasa hivi, Bwana Innocent, mimi naweza nikachukua picha yako kutoka kwenye page yako nikaipakua kwenye page yangu mimi, ukurasa wangu mimi hapa, na kuandika ambavyo mimi itakuwa inanipendeza.
Ndio. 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 Ndio.
Taarifa binafsi na mitandao, nini ambacho kinafanyika?
Sisi tunaye msajili pale moja kwa moja, ni kama mfano Instagram.
Ndio.
Yeye atasajili kwetu, ni lazima, na wanajua. Ni lazima wote.
Oh.
Ile mitandao yote ya kijamii inasajiliwa na tayari wamesha kuja kuomba taarifa ya kama Tanzania tumeanza usajili.
Ndio.
Tax za mitandaoni tayari tunaye, nafikiri Bolt alishakuja mpaka ofisini kwetu kusema yeye nchi zingine zote amesajili, anataka na hapa asajili, kwa sababu yule ana taarifa kila siku, anakutoa sijui Bonga ba au anakutoa hapo mnapahitaji hapo, lakini usiseme hapo hapo, anakurudisha nyumbani kwako.
Hapo hapo.
Yule anajua mpaka nyumba zako kubwa. Kwa maana hiyo ana taarifa zako.
Nyumba kubwa na ndogo.
Hiyo ndogo sijui, mimi najua kubwa. Kwa hiyo ni kweli unachosema, kwa kweli tuna haja na hasa nyinyi kwa mfano waandishi wa habari, tunatakiwa kwa kweli tuangalie na tuibue mahali popote tunapoona kuna swala halijakaa vizuri.
Sasa kusajiliwa kwao kunamaanisha nini?
Ndio.
Kwa mfano Instagram wanajisajili katika hiyo sheria na kuitumikia, inamaanisha nini kwa mimi ambaye mimi nina akaunti tu nikaposti picha ambayo sio ya kwangu na kaandika maelezo ambayo ni tofauti?
Ndio. Yes. Ndio. Sawa. Kuna sheria nyingine ambayo inalinda hicho unachokisema, sheria ya ulinzi usalama mtandao.
Ndio.
Hiyo itatumika kwa ajili ya wale ambao wanachukua labda picha zako na kuzitumia vibaya. Hiyo iko covered na sheria ya cybercrime.
Sawa.
Haiko kwenye ulinzi wa taarifa binafsi. Sisi yeye hatutaki amekusanya namba za watu wetu za simu za Tanzania, alafu kuna makampuni mfano ya bima duniani au hata hayo makampuni ya afya. Kuna app zingine. Mimi zamani nilikuwa napima pressure yangu huku kwenye simu. Baadaye nikajiuliza kwa nini wafanye bure? Yaani wamenipenda kiasi hicho hata hawanijui. Napima mapigo yangu ya moyo, kumbe wao wanakusanya. Alafu na email yako si umesajili ile app.
Ndio.
Nikaanza kupata email, dawa hii kwa pressure ni nzuri sana. Dawa hii ni nzuri sana.
Unashangaa wamejuaje kama mimi naumwa pressure?
Nikashangaa wamejuaje hawa watu? Kumbe wale niliojisajili ile app imekusanya taarifa zangu, kumbe haifanyi bure. Wewe mtu mmeshaona ofa zingine unaambiwa lipa shilingi 10,000 upate GB 73 kwa 10,000. Yaani hao watu wajomba zako, wana hata mjomba wako. Kumbe wale au saa nyingine unakuta hizi app za bure ndo za kuogopa sana.
Yeah.
Nyingi zinakwambia wewe nitakupa hii bure, lakini kumbe inakusanya taarifa zako, email yako, simu yako, alafu wanauza. Yaani hao ni wafanyabiashara wa taarifa.
Sawa sawa.
Na
Nadhani
Sawa bwana, ni muda wa wasikilizaji huo.
lingine kwa kuongezea hapo sawa, na lingine la kuongezea hapo hapo, nalo swala la lugha limeonekana
watangazaji wameisha.
Ndio.
pia ni changamoto sana.
Ndio.
Unapokutana na kitu ambacho kimeandika lugha ambayo wewe huitambui, unakubali pasi na kujua kwamba pasi na kujua kwamba hichi ninachokikubali kitapelekea taarifa zangu binafsi kuonekana.
Cookies.
Ni kweli lugha sasa, hilo ni swala gumu kidogo kusema kwamba sisi kama nchi tunaweza tukalicontrol, isipokuwa tulichofanya ni kwamba mtu yoyote anayetoa huduma kama hizo za mtandao Tanzania, sheria za kimataifa zinasema lazima utumie pia local language. Ndio maana Google umeona inatumia Kiswahili. Na hata Facebook kuna sehemu ya kutranslate, ingawa haita translate kabisa kile Kiswahili, lakini utapata picha halisi ni nini.
Utaelewa.
Na peji yoyote, kwa mfano kwenye website zote kuna translation. Hiyo ni makubaliano ya kimataifa, ili usije, mfano hebu niambie, ingekuja peji hapa kwa Kitaliano ungeweza kuelewa? Ndio maana kwa hapa wakiwa wanafanya huduma hapa lazima waweke ile lugha yetu. Kama hawajaweka lugha yetu ni kwamba haikuwa imekusudiwa kwetu hiyo.
Sawa. Sawa, Bwana Innocent, nadhani ni muda wa wasikilizaji wa Tanzania wana maswali yao, wana maoni yao, utayanakili hapo baadaye tutakupa fursa uweze kuyajibu.
Ndio, ndio. Sawa. Ndio.
Lakini mimi pia nilikuwa ninalo moja, nitaomba vile vile uliandike kwamba hii sheria imeanza kufanya kazi, kwa maana pale ambapo nitaona taarifa zangu zimetumika kinyume, ninaweza nikashtaki, yani kwamba tayari ishaanza kufanya kazi, kwamba mimi nikishtaki na hatua zitachukuliwa, na ili ionekane taarifa zangu zimetumika tofauti, nini kitokee kwa mtu anayejua kwamba taarifa zangu nikizikuta sehemu fulani zimetumika hivi, hili ni kosa na haki ya kwenda kushtaki.
Sawa sawa. Ndio.
Maana sasa hivi kuna baadhi ya watu bana, akienda kukopa sehemu kule, mimi nitaambiwa huku kwamba bwana Amani amekopa, mwambie alipe. Abdalla utaambiwa vile vile. Sasa hawa wanaoniambia mimi Amani kakopa, nimkumbushe alipe, wamepata wapi namba yangu? Na wamejuaje kama Amani namjua?
Na kwa sababu makampuni inatajwa inatajwa.
Makampuni ambayo yanakopa, nadhani hili pia limeongelewa bungeni katika wiki iliyopita hapa. Inatajwa makampuni haya ya kukopesha yameingia mikataba na makampuni ya simu. Endapo utakwenda kukopa, basi wao ile orodha, ile phone book yako yote wanayo, yani wanamungi hiyo phone book yako yote, basi kuna watu mbalimbali. Mimi kama kampuni tayari ninakuwa ninayo. Kwa hiyo ni rahisi mimi kuwasiliana na watu wako bila wewe kufahamu.
Kwamba kwenye phone book yake kuna Othman, kuna fulani, alafu wote tunapewa taarifa.
Kwa sababu na mwenzetu hapa yeye apata taarifa kuhusiana na bajaji wake ama bodaboda wake ambaye anamtumia mara kwa mara kwamba anadaiwa, amkumbushe akalipe. Sasa unaona huo uhusiano, yani unaanza kumbe yule bodaboda pia amekopa na ni hajarudisha taarifa binafsi hizo za kukopa, umeona.
Amekopa sehemu. Yeah.
Sasa haya makampuni ambayo sasa hivi yamekuwa inakuwa kwa nchi yetu ni kwa vipi hii wanajisajili ili kuhakikisha basi wanaifahamu hiyo sheria.
Sawa. Pamoja na hilo nataka pia tufahamu katika makampuni mbalimbali, taasisi mbalimbali kuna hawa watu wataalamu wa IT ambao nadhani pia wanasimamia hii mifumo ya hizi taarifa tofauti tofauti, na wenyewe mmewashirikisha kiasi gani, kuwapa elimu kiasi gani, ili na wenyewe wawe walinzi wa zile taarifa za watu, wasije wao ndo wakawa chanzo kwenda kuziuza hizo taarifa kwa hawa ambao wanazihitaji.
Pamoja na katika sijajua kwa upande wa jeshi la polisi. Wana jeshi la polisi ni lazima ukienda uulize taarifa zako unapokaa, na wakati mwingine utaulizwa pia historia yako pia vile vile. Unajua na ni eneo la usalama lile. Wao vipi kwa upande wao? Wao inawahusu hii sheria ama inakuwaje?
Na sio tu jeshi la polisi Abdalla, hata ukienda kuchukua barua serikali za mtaa, ofisi ya serikali za mtaa, lazima utoe taarifa binafsi. Na hizi ofisi zetu za mitaa zimekaa kawaida sana, yani sidhani kama zina mifumo thabiti kulinda hizi taarifa za watu binafsi.
Sawa.
Mnawafikiria kuwafikia na wenyewe? Kuna msikilizaji kwenye laini hapa na maoni yake. 0677 030 030. Msikilizaji, habari za asubuhi.
Hello. Sasa asubuhi.
Nzuri, unaitwa nani, uko wapi?
Bwana wetu, unaongea na Mapambano Abel, nipo Tabata Dampa gereji hapa Usini. Habari za Mikocheni?
Karibu, kwa ufupi swali lako.
Kwa ufupi nilikuwa nauliza sasa, mimi nadhani elimu izidi kutolewa zaidi kuhusiana na swala la ulinzi wa taarifa binafsi. Ukiangalia baadhi ya sehemu za kiserikali kama hospitali, wale waajiriwa au sehemu nyinginezo, kuna mfumo wa kidijiti, wanafika mahali anaweka fingerprint pale kwa kile kibatani, anabonyeza, anasaini, anaingia. Hata hii nadhani ingekuwa ingesaidia kwa wananchi wakawa wamehamasishwa kuwa na vitambulisho na hizo sehemu nyingine za kuripoti, kama hata ilikuwa nyumba ya kulala wageni, mtu asiandike jina, aende aweke fingerprint pale, atachukua taarifa zake, na maana itakuwa zina usalama zaidi, tofauti na makaratasi yakishatumika muda mtu anatupa, ungeweza kwenda kudukua siri za mtu akaenda kuleta udhalilishaji. Asubuhi njema.
Asante sana. Asante sana Mapambano. Laini nyingine msikilizaji hii hapa. Habari za asubuhi. 0677 030 030. Tupigie tuzungumze msikilizaji, swali lako, maoni yako ni muhimu sana sana kwetu. Habari za asubuhi. Hello msikilizaji, habari za asubuhi.
Halo? Salama, habari za mjengoni?
Unaitwa nani bwana, uko wapi?
Naitwa Linda Masunga, pande za Kaliwa, Usinge, Tabora.
Kutoka Tabora, karibu, swali lako kwa ufupi.
Swali langu mimi nilikuwa nauliza hao wanaotutumia kama SMS, mara kuna mganga ufitani huko, mara tumia namba hii, wanapataje namba yetu?
Haya, pole sana kwenye changamoto hiyo. Msikilize huyu hapa kwenye laini. Hello.
Habari ya studio ndugu.
Salama sana, unaitwa nani?
Kakaako hapa Zuberi Rashidi Ilboro Arusha.
Kutoka Arusha, Zuberi, karibu.
Mimi nashukuru sana. Ndio maana kila siku napendaga kuuliza kipi kilitakiwa kianze, kwa sababu bwana Ochu umemuuliza swali zuri. Ukienda leo hata kwenye nyumba za kulala wageni hizi guest, huwezi kuingia, lazima taarifa zako unatoka wapi na nini, na wanakuuliza unafanya kazi gani, ITV na nini, yaani taarifa zote unaziacha pale. Na pia sheria sasa inawataka kufanya hivyo, wakija wanasiasa na viongozi wetu, kwa sababu ndivyo ilivyo kwamba mimi nimeenda pale, wanataka pia kuhakikisha kwamba aliyekuja kulala hapa ni mtu sahihi kiusalama. Sasa narudi pale pale, ilitakiwa kianze nini? Kwa sababu gani nasema hivyo? Inawezekana pia ni kwamba sio elimu tu, hizi sheria zinawataka hawa wamiliki wa jana nimetoka shuleni kwenye mkutano kawaida tu, nimeandika taarifa zangu pale za mahudhurio kawaida. Sasa hapo wanatuchanganya kwamba hizi kama wamebadilisha pia ni ilitakiwa ianze hivyo kwamba sheria hizi zibadilishwe, kwamba kama ninaenda pale taarifa zichukuliwe kwa namna gani. Lakini leo ukituambia hapa mtadhibiti, unadhibiti namna gani wakati sheria inanitaka nifanye hivyo? Bwana, mambo ni mengi sana, lakini mimi sielewi jamaa, mnichanganya sana.
Asante sana Zuberi na pole sana. Hello msikilizaji.
Ndio za asubuhi
Salama, unaitwa nani? Uko wapi?
ya Msukuma Kaliwa Tabora moja.
Shija kutoka Kaliua, karibu.
Asante sana. Mimi naona hili swala itakuwa kubwa kwa sababu gani? Nikija hapo RadioOne sasa hivi Hapa naingia ndani, lazima niandike taarifa zangu pale. Nitaandika jina, nitaandika namba ya simu, naenda kuchapisha barua kwenye stationery. Stationery zipo kila mtaa, kila kona, kila sehemu. Wote wale wahudumu sidhani kama ni waaminifu. Nitachapisha taarifa zangu zote, mambo yangu yote, siri zangu zote pale nitaziandika na zitakopiwa. Je, mimi nitahakikisha vipi kama kule kwenye kompyuta zao wamezifuta zile taarifa? Wao waweke udhibiti, waanze kwanza elimu ndo watafute ufumbuzi. Asante sana.
Asante sana Shija Msukuma kutoka pale Kaliua. Endelea kusikiliza Radio 1, endelea kusikiliza Kumepambazuka. Kuna msikilizaji hapa Bwana Innocent ameuliza swali kwa upande wa ujumbe.
Ndio.
Anasema habari za hapo mjengoni, mimi natumia ARV. Nilienda kuchukua dawa nikaweka kwenye mfumo wa alama za vidole. Je, ni kwamba wanachukua taarifa? Naomba mnieleweshe kama sijaelewa hivi. Yuko Machame kule mkoani Kilimanjaro ameandika hivyo, lakini kuna msikilizaji mwingine hapa, yeye anasemaje hivi? Anasema anaitwa Samson, yuko Mbezi. Kiukweli mimi binafsi bwana, imeniumiza sana. Katika akaunti yangu ya Facebook kuna mdada ameweka picha yake katika profile yangu ya Facebook, na kawezaje kuweka picha yake katika profile yangu? Na je, mtanisaidiaje juu ya mtu huyu? Naombeni msaada wenu. Yeah.
Kaeka picha yake kwenye profile.
Nadhani hiyo unaweza tu, kwa sababu mtu anaweza toka screenshot kule kwako akaja kaiweka kwako huko, si ndio?
Yani
Sasa yeye anashangaa kawezaje kuiweka kwenye profile yake ya huyo jamaa
yeye mdada kaeka kwenye profile yake yeye. Ya huyu jamaa. Yani page sio ya kwake, kaeka profile.
Yaani mtu kwenye profile yake kaeka picha yako wewe.
Okay.
Labda nayo tu picha yako.
Atakuwa ameipata hiyo.
Sawa.
Hiyo ni kosa la kimtandao.
Sawa sawa. Twende kwenye laini, kuna msikilizaji huyu hapa. Habari za asubuhi.
Hello.
Habari yako, unaitwa nani?
Kwa faida ya msikilizaji, naongea na Gabriel, napiga simu kutokea manispaa ya Songea.
Gabriel kutoka Songea, karibu. Kwa ufupi swali lako.
Asante. Kwanza niipongeze taasisi kwa kuundwa, kwa sababu tumeona kwa namna moja ama nyingine serikali inaweza kutengeneza taasisi mbalimbali, hii yote kwa ajili ya kuona kwa namna gani mambo madogo madogo yanaweza yakatatuliwa pale ambapo tunapoona kwamba kila kitu kinaenda sawa au baadhi ya vitu haviendi sawa, basi ni vyema vitu kama hivi vikaendelea kuwepo na kuendelea kuzingatia zile ishu kubwa anayoiona mimi hapo. Ishu kubwa sio utoaji wa taarifa. Ishu kubwa pale hapo ambapo wao wanapotoa mtu unapoenda sehemu kutoa taarifa zako, ishu kubwa hapo inakuja kwenye eneo zima la uhifadhi wa taarifa. Ndio mashaka ya Watanzania wengi hapo hapo, namna wa uhifadhi wa hizo taarifa kwa yule ambaye unayempa taarifa zako.
Asante sana.
Endapo kama taarifa zako zinatunzwa vizuri na haitokei madhara yoyote, basi hakuna shida yoyote. Lakini endapo
Asante sana. Nakushukuru sana Gabriel. Swali lako la msingi limeeleweka. Mashaka ni pale ambapo taarifa zinapokwenda kuhifadhiwa. Innocent Mungi amekusikia sana. Twende kwenye laini ya mwisho kabisa hii hapa. Hello.
Habari yako mheshimiwa?
Nzuri, kwa ufupi sana swali lako.
Bwana Bobu Taiji ambao ni mafuriko Tanga, mimi naipongeza taasisi kwa kuliona hilo, naamini Watanzania watafanya ya taasisi hiyo. Bobu Taiji Amboni.
Asante sana kutoka Amboni Tanga, Bob Tiger, kwa maoni yako. Msikilizaji, saa 3 kamili utasikiliza habari za saa. Habari za saa zitafuatiwa na habari za biashara. Baada ya hapo, Innocent Mungi, mkuu wa uhusiano na mawasiliano Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi Tanzania, tutampa fursa aweze kujibu na kutoa ufafanuzi wa maswali ambayo amesikia kutoka kwako. Muda ukiniruhusu zaidi, nitapokea maswali na maoni zaidi. Mimi ni Othman Suleiman, hii ni Kumepambazuka ya Radio One. Tafadhali endelea kusalia nasi. Hivi sasa ni saa 3 kamili.
Karibu katika habari za saa kutoka hapa Radio 1. Msomaji ni mimi Nadhir Mbanga.
Serikali imebainisha ya kuwa idadi kubwa ya wachimbaji wadogo wa madini wamekuwa wakikabiliwa na ajali katika maeneo ya migodi ikilinganishwa na wachimbaji wa kati na wakubwa, ambapo wakaguzi wa migodi na mazingira kote nchini wametakiwa kuimarisha ukaguzi mara kwa mara ili kudhibiti ajali ambazo zimekuwa zikipoteza maisha ya wachimbaji hao. Kauli hiyo imetolewa jijini Dodoma na Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Madini Bwana Msafiri Mbibo wakati akimwakilisha Waziri wa Madini katika mkutano mkuu wa mwaka wa wakaguzi wa migodi, ambapo amesisitiza elimu kuendelea kutolewa kwa wachimbaji hao. Naibu mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai Zanzibar, naibu kamishna wa polisi Bwana Zuberi Chembera amesema jeshi la polisi limejipanga kuhakikisha Zanzibar inaendelea kuwa salama ili azma ya serikali ya kuwaletea maendeleo wananchi inafikiwa. Amesema hayo katika makao makuu ya polisi Zanzibar alipokuwa akikabidhi magari matatu kwa niaba ya kamishna wa polisi Zanzibar kwa makamanda wa polisi mikoa ya Mjini Magharibi, mkoa wa Kaskazini Unguja na mkoa wa Kaskazini Pemba. Katika habari za kimataifa, mahujaji wa Kihindu wasiopungua 21 wamepoteza maisha baada ya basi walilokuwa wakisafiria kuteleza na kutumbukia kwenye korongo huko sehemu ya jimbo la Kashmir inayodhibitiwa na India. Afisa wa afya wa eneo hilo Akhnur Salim Khan amesema abiria wengine 35 wamejeruhiwa kwenye ajali hiyo na baadhi yao wapo kwenye hali mahututi. Mkasa huo umetokea kwenye mkoa wa Jammu pale basi hilo lililokuwa likikatisha kwenye barabara moja ya milimani kuteleza na kutumbukia kwenye korongo la urefu wa futi 45. Waasi wa Kihuthi wataendelea kuzishambulia meli kwenye bahari ya Shamu wakidai kuwa ni ishara ya kuwaunga mkono wa Palestina katika vita vyao na Israel huko Gaza. Kiongozi wa waasi wa Kihuthi kutoka Yemen ambao wanafadhiliwa na Iran, Abdul Malik Al-Houthi, amesema ya kuwa wataendelea kwa kasi na ufanisi mkubwa harakati zao za kijeshi katika dhamira ya kuwaunga mkono wa Palestina katika vita vyao na Israel huko Gaza. Na katika michezo, msimu wa tano wa mbio za kimataifa za NBC Dodoma Marathon mwaka 2024 umezinduliwa rasmi leo, ambapo wakimbiaji zaidi ya 1000 wanatarajiwa kuchuana katika mbio za umbali wa kilomita 5 hadi 42 mnamo tarehe 28 mwezi Julai mkoani Dodoma. Mwisho wa habari za saa kutoka hapa Radio 1. Jiunge nasi tena saa 4 kamili kwa habari nyingine za saa. Mimi ni Nadhir Mbanga.
Tanzania's favorite radio station.
Radio
Zifuatazo ni habari za kibiashara.
Ni Ijumaa ya tarehe 31 wa 5 mwezi mwaka 2024. Karibu sana katika habari za biashara. Kujua bei za jumla za mazao makuu ya chakula hapa nchini kwa gunia lenye uzito kilo 100 kwa mujibu wa Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Idara ya Maendeleo ya Biashara. Na tafahamu pia taarifa ya viwango vya fedha katika maduka mbalimbali ya kubadilisha fedha kwa mujibu wa tovuti ya Benki Kuu ya Tanzania BOT. Mimi ni Amani Mbilo, karibu. Tukianzia Ilala katika mkoa wa Dar es Salaam, gunia la mahindi kwa sasa linauzwa kwa shilingi 53,000 mpaka 55,000 na gunia la mchele kwa 170,000 mpaka 250,000 na gunia la maharage kwa 280,000 mpaka shilingi 300,000. Temeke mkoa wa Dar es Salaam, gunia la mahindi kwa sasa linauzwa kwa shilingi 52,000 mpaka 54,000 na gunia la mchele linauzwa kwa shilingi 220,000 mpaka shilingi 300,000 na gunia la mtama kwa 130,000 mpaka 140,000. Gunia la uwele kwa shilingi 120,000 mpaka 133,000 na gunia la ulezi kwa 170,000 mpaka 180,000.
Gunia la ngano kwa 170,000 mpaka 180,000 na gunia la maharage kwa 290,000 mpaka shilingi 320,000. Mwananyamala mkoa wa Dar es Salaam, gunia la mahindi kwa sasa linauzwa kwa 90,000 mpaka shilingi 100,000 na gunia la mchele kwa 180,000 mpaka shilingi 300,000. Gunia la mtama kwa 100,000 mpaka 120,000. Gunia la uwele kwa 110,000. Gunia la ulezi kwa 180,000. Gunia la ngano kwa 150,000 na gunia la maharage kwa shilingi 320,000 mpaka 360,000. Majengo mkoani Dodoma, gunia la mahindi kwa sasa linauzwa kwa shilingi 45,000 mpaka 50,000. Gunia la mchele linauzwa kwa shilingi 200,000 mpaka shilingi 300,000. Gunia la mtama kwa 50,000 mpaka 55,000 na gunia la uwele kwa 40,000 mpaka shilingi 45,000 na gunia la ulezi kwa 140,000 mpaka 150,000. Gunia la maharage kwa 280,000 mpaka shilingi 320,000. Mkoani Iringa, gunia la mahindi kwa sasa linauzwa kwa shilingi 50,000 mpaka 55,000. Gunia la mchele linauzwa kwa 160,000 mpaka 260,000. Gunia la mtama kwa 130,000 mpaka 150,000. Gunia la uwele kwa 150,000 mpaka 180,000. Gunia la ulezi kwa 130,000 mpaka 150,000. Gunia la ngano 170,000 mpaka shilingi 200,000. Gunia la maharage kwa shilingi 200,000 mpaka 250,000. Mkoani Tabora, gunia la mahindi kwa sasa linauzwa kwa 58,000 mpaka 60,000. Gunia la mchele linauzwa kwa 160,000 mpaka 240,000. Gunia la mtama kwa 145,000 mpaka 50,000. Gunia la uwele kwa 180,000 mpaka 190,000. Gunia la ulezi kwa 185,000 mpaka 190,000 na gunia la maharage kwa 240,000 mpaka 280,000. Mkoani Songwe, gunia la mahindi kwa sasa linauzwa kwa 38,800 mpaka 50,000. Gunia la mchele linauzwa kwa 175,000 mpaka 190,000. Gunia la mtama kwa 150,000. Gunia la ulezi linauzwa kwa 150,000. Gunia la ngano kwa shilingi 200,000 na gunia la maharage kwa shilingi 200,000. Songea mkoani Ruvuma, gunia la mahindi kwa sasa linauzwa kwa shilingi 33,000 mpaka 50,000. Gunia la mchele linauzwa kwa 280,000 mpaka 290,000 na gunia la maharage kwa shilingi 290,000 mpaka 320,000. Mkoani Mwanza, gunia la mahindi kwa sasa linauzwa kwa shilingi 70,000 mpaka 75,000. Gunia la mchele kwa 220,000 mpaka 225,000. Gunia la mtama kwa 120,000 mpaka 150,000. Gunia la uwele kwa 120,000 mpaka 150,000. Gunia la ulezi kwa 140,000 mpaka 170,000 na gunia la maharage kwa 230,000 mpaka 250,000. Tufahamu sasa taarifa vyangu vya fedha katika maduka mbalimbali ya kubadilisha fedha kwa mujibu wa tovuti ya Benki Kuu ya Tanzania BOT. Tukianza na shilingi ya Kenya, imenunuliwa kwa shilingi 19 na senti 98 na kuuzwa kwa shilingi 20 na senti 02. Paundi imenunuliwa kwa shilingi 3292 na senti 59 na kuuzwa kwa shilingi 3325 na senti 78. Dola ya Kimarekani imenunuliwa kwa shilingi 2587 na senti 91 na kuuzwa kwa shilingi 2613 na senti 79. Mwisho wa taarifa vyangu vya fedha katika maduka mbalimbali ya kubadilisha fedha kwa mujibu wa tovuti ya Benki Kuu ya Tanzania BOT. Na tumefahamu bei ya jumla mazao makuu ya chakula hapa nchini kwa gunia lenye uzito wa kilo 100 kwa mujibu wa Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Idara ya Maendeleo ya Biashara. Mimi ni Amani Mbilo.
Tanzania's favorite radio station.
Radio
Nukuu ya Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Na kama ilivyokuwa tangu enzi za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, napenda kuhakikishia kwamba Tanzania itaendelea kutoa kipaumbele katika kuhakikisha kuwa umoja wetu unafikia malengo tuliyojiwekea. Hakika historia ya mafanikio yetu katika harakati za ukombozi wa bara la Afrika lazima itupe hamasa katika jitihada zetu za sasa za kulinda amani, kujiletea maendeleo na kuhakikisha ustawi wa watu wetu. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, wakati baraza hili likiadhimisha miaka 10 ya kuanzishwa kwake mwezi Mei 2014, kama ilivyo sasa, Tanzania pia ilikuwa mwenyekiti wa mwenzi wa baraza hili. Hata hivyo, hafla rasmi ya kuadhimisha miaka 10 haikufanyika mwezi huo, bali ilifanyika mwezi Juni 2014 nchini Equatorial Guinea, ambapo mwenyekiti wa mwenzi alikuwa Rais Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda, na ndiye aliongoza maadhimisho hayo. Hivyo basi, ninafarijika kwamba mara hii miaka 10 baadaye Tanzania sio tu mwenyekiti wa mwenzi wa baraza hili, lakini pia imepata fursa ya kuwa nchi mwenyeji wa kuadhimisha kutimiza miaka 20 ya baraza hili. Watanzania tujipongeze.
Nukuu ya Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Zamani nilikuwa napoteza muda mwingi sana kuingiza vocha ya muda wa maongezi kwenye simu yangu na kujiunga na kifurushi. Na hapo usinikumbushe uchungu wa kukwangua vocha vibaya, kupoteza vocha au vocha kuloa. Ila sasa nimegundua ujanja ni kununua bando kwa M-Pesa. Iwe mvua au jua, nakamilisha na M-Pesa. Hata usiku wa manane au popote na wakati wowote, nanunua vifurushi kupitia M-Pesa. Ni rahisi, salama na ya uhakika.
Naam, ujanja ni kununua bando kupitia M-Pesa. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli au tumia M-Pesa app. Ni rahisi, salama na ya uhakika. Wajanja hatupangui. Nunua bando kwa M-Pesa. Vodacom, pamoja tunaweza.
Tanzania's favorite radio station.
Dakika ni ya 12 inaelekea 13, msikilizaji, mara baada ya kutimia saa 3 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, unasikiliza Kumepambazuka ya Radio 1. Mimi ni Othman Suleiman. Punde umetoka kusikiliza habari za biashara, lakini mapema ulipata fursa ya kupiga simu, umetuma ujumbe, maswali yako umeuliza Bwana Innocent Mungi, mkuu wa uhusiano na mawasiliano Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi, amenakili yale maswali. Nadhani ni vyema tukampa nafasi sasa aweze kutoa ufafanuzi kwa yale ambaye ameyasikia kutoka kwako, lakini pia hapa katikati kuna mtu amenitumia ujumbe anatufuatilia, yeye pia ametaka kujua hii biashara ya taarifa binafsi inafaidi, yani inafanyikaje, lakini pia inafaidishaje yule ambaye ananunua.
Ndio.
Nadhani pia utaliongeza katika yale maswali. Karibu sana. Yeah.
Asante sana. Ningependa tuanze na lile swali la Bwana Gabriel.
Ndio.
Kwanza alitoa pongezi kwa serikali kuona umuhimu wa ulinzi wa taarifa binafsi, na akasema kwamba tatizo kubwa liko pale kwenye uhifadhi wa zile taarifa.
Ndio. Yeah.
Na ni kweli nimeona watu wengi waliouliza maswali wameuliza kwa kweli kwa kuonyesha kuna tatizo kila mahali. Kuna tatizo ukienda kwenye hoteli, ukienda kwenye guest house, ukienda kwenye jengo, ukaenda hospitali, ukaenda benki, ukaenda shule, kote huko wanahitaji taarifa.
Mhm.
Taarifa ya ulinzi wa sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi haiji kufuta sheria ingine yoyote iliyokuwepo. Mahitaji ya zile sheria ni ya msingi, na ndio maana sheria ile ipo, haijabadilika, na ukusanyaji wa zile taarifa katika maeneo yote hayo ni muhimu na zitaendelea kufanyika hivyo.
Mhm.
Isipokuwa serikali imeunda tume hii baada ya kuona kuna udhaifu katika maeneo hayo ambayo yanakusanya taarifa, yanachakata taarifa. Ndio maana tume ikaanzishwa na sheria ikawepo sasa kwamba yale maeneo yote ambayo wanakusanya na kuchakata taarifa watiliwe mkazo jinsi ya kulinda zile taarifa wanazozikusanya na kuzichakata. Kwa hiyo mfano wale wote waliozungumza hapa, ameenda shule, zile taarifa zinatakiwa kule shuleni na ni lazima zitolewe, isipokuwa sisi katika ulinzi wetu wa taarifa binafsi, sisi hatutatumia bunduki wala silaha aina yoyote kwenda kulinda hizi taarifa.
Mm.
Sisi ile sheria inamtaka yule anayekusanya taarifa na kuzichakata ahakikishe anazilinda.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo wewe huo umeziacha shuleni, umeziacha loji, umeziacha wapi, kimsingi yule aliyezikusanya ndio mwenye jukumu ya kuzilinda, na sheria hii inamtaka yeye kwanza ajisajili kwenye tume aweze kupata apate cheti cha kuonyesha anaijua hiyo dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi, na akishaifahamu akawa na sera zake za ulinzi wa taarifa binafsi, akafundisha wafanyakazi wake umuhimu wa ulinzi wa taarifa binafsi, kote huku kunakokusanya taarifa kutakuwa salama. Na huku tunakoenda, kuna baadhi ya watu watashindwa kulala kwenye baadhi ya mahoteli au wakashindwa kupeleka watoto wao kwenye shule kadhaa kama hizi shule hazifati sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi. Watu wanataka hata matokeo ya watoto wao, watu wanataka taarifa za afya zao, watu wanataka taarifa zao za kifedha ziwe salama. Kwa hiyo mtu anaweza kuja akasema, je, nyinyi mmesajiliwa? Naweza kuona cheti chenu cha ulinzi wa taarifa binafsi? Kwa hiyo kuna watu ambao mfano watazembea kujisajili, kwa sababu usipojisajili hatutajua ni namna gani unalinda taarifa.
Yeah.
Na hata watu wakituuliza, je, ninaweza nikafanya biashara na mtu fulani? Tutamwambia hatuna uhakika kwa sababu huyu halindi taarifa. Lakini kabla ya kufika huko sisi bahati nzuri, na hii nitakuwa najibu lile swali lako la mwanzo kwamba je, sheria imeanza kufanya kazi? Ni kweli sheria imeanza kufanya kazi. Na sheria hii ilianza kufanya kazi tangu mwezi Mei tarehe 1 mwaka 2023. Kilichotokea, Mheshimiwa Rais wakati wa uzinduzi alielekeza tume isianze sasa zile mambo za kamata kamata, kwa nini hujajisajili, kwa nini unatoa huduma bila kufuata kanuni na sheria za ulinzi wa taarifa binafsi. Akatoa mpaka tarehe 31 mwezi Disemba mwaka huu kwamba watu watoke wenyewe wenye taasisi zinazokusanya na kuchakata taarifa wajisajili kwenye mfumo, wawe na hizo sera zao za ulinzi wa taarifa binafsi, lakini waielewe dhana nzima ya ulinzi wa taarifa binafsi. Hii ni pamoja na kuhakikisha wanatoa elimu kwa watumishi wao. Na sisi kama tume tumekuwa tunaitwa kwenye taasisi mbalimbali kwenda kutoa elimu kwa wafanyakazi wale kwamba hivi ina maana gani.
Sawa sawa.
Kwa mfano sisi tuna taarifa hapa za watu kuhusu labda kama yule aliyosema anatumia madawa fulani special. Je, huyu mtu anapokuja hivi tunaweza hata tukamuita jina, haya wale waliokuja kuchukua ARV njooni hapa? Hapana. Nasema basi hapa huyu mtu ataitwa hata kwenye kachumba fulani ambako kale kachumba ni kasiri, pale pale hakuna haja ya mtu kujua huyu amekuja kuchukua dawa gani. Na ndio maana hata maabara ukiangalia wenyewe ambao wanasimamia maabara wanataka chumba ambacho kwanza kimejitenga, kadirisha kadogo, sio kila mtu hata akifika pale aweze kujua kumbe kuna mtu atakayekuja baada yangu anakuja kuchukua mzigo. Hapana, ndio maana utakuta maabara huwezi ukaikuta iko wazi. Na sisi zile sheria hatutazibadilisha. Tutakachoenda kuhakikisha hawa wote wanaochakata na kukusanya taarifa wanapaswa wajisajili, na wakishajisajili tutakuwa tunafuatilia na kukagua mifumo yao kama inafaa, na wakati mwingine tutabandika majina yao. Kwa mfano tunasema hoteli ambazo zimejisajili na tume na ambapo taarifa zenu binafsi mkilala zitakuwa salama ni pamoja na hawa hapa. Kwa sababu listi tutaiweka mle. Kwa hiyo mtu atataka kuangalia, nataka kwenda kulala labda Mchafukoge, Kijiwe Mangoza, sijui guest house, je, imo mle imeandikishwa? Kama haijaandikishwa kumbe nikilala pale haitakuwa salama. Ndio maana tunawasihi ule muda ambao Mheshimiwa Rais aliutoa kwa taasisi hizi mpaka tarehe 31 Disemba wafanye hivyo.
Yeah.
Sisi ikifika Januari ndo tutaanza sasa kitu kinaitwa utekelezaji wa sheria, kufuatilia sasa kwamba wewe kwa nini hujasajili. Tunaweza tukasema kwa sababu taarifa zikiwa hapa haziko salama, tunaweza tukatoa hata taarifa kwamba mahali fulani hapako salama kwa taarifa binafsi za watu. Kwa hiyo sisi tumefuata kauli ya mama na 4R zake kwamba sheria hii isije kuvuruga biashara.
Sawa sawa.
Sheria hii ya ulinzi wa taarifa isije ikaleta mtafaruku kwenye jamii. Ndio maana imetolewa zaidi ya miezi 8 watu wajiandikishe kwa hiari yao. Baada ya hapo sasa ndio tutaweza kufanya mambo mengine. Kwa hiyo
Kwa hiyo kwa shule, kwa taasisi yote ya kibiashara isiyojisajili inaweza isifanye biashara baadaye.
sasa maana ziko process, kuna mtu ana leseni ya biashara nani, ila sisi tutafanya enforcement na ile sheria imeelezea ni nini tunaweza kufanya. Kwa mfano kwenda kumtaka sasa ajisajili, na kama atakuwa hajafanya hivyo tunaweza sheria inasema anaweza akapigwa faini labda kama taarifa zikiwa zinavuja, akamlipa fidia mtu ambaye alikuwa hajanani, hata kama amejisajili lakini kukawa na breach, yani kukawa na uvunjaji na uvujaji wa taarifa binafsi. Sheria imesema kuna hizo za faini, Fidia na kadhalika. Lakini pia tunaweza tukamtaja kama huyu ni mtu hatarishi kwa taarifa za watu, ili watu wawe na tahadhari.
Sawa. Za watu ndio.
Sasa sheria ile ina maelekezo mahususi, lakini sisi pia tutaangalia ni namna gani bora ya utekelezaji wa sheria ili watu wawe salama, maana hapa kinachomata ni taarifa binafsi, na tunasema taarifa binafsi ni utu wa mtu. Kwa hiyo tume itakuwa inaangalia, tuna idara ambayo inafanya utafiti iko pale na mkurugenzi wa utafiti ambaye kazi yake ni kuhakikisha anafanya tafiti kuangalia, je, taarifa zetu ziko salama, nani mwingine yuko wapi, anafanya nini ili kuweza kuwezesha zaidi ulinzi wa taarifa binafsi.
Sasa kwa mfano wale ambao tayari wamejisajili lakini mwisho wa siku bado taarifa zako zikatoka kupitia wale kwa yule ambaye amejisajili.
Ndio. Mwananchi ambaye taarifa zake atajiridhisha kwamba zimevuja kutoka kwa huyo mtoa huduma, ana mamlaka ya kuja kwetu kuja kulalamika, na sio lazima aje yeye binafsi. Tuna mfumo wa malalamiko ambao unapatikana kwenye tovuti yetu. Kwa sasa hivi tunatumia njia hiyo kwa sababu ule mfumo ni mfumo wa kisheria kabisa, na kwamba kila anayelalamika lazima apitishe kule. Kwa hiyo hata kama yeye hajui kuandika na kusoma, anaweza akapata mtu akamsaidia kuingiza yale malalamiko yake. Nitaitaja nani yetu, website yetu ambao tunasajili, lakini pia na kusajili hayo malalamiko ni www.pdpc, Personal Data Protection Commission, pdpc.go.tz. Akiingia kule ataikuta hiyo mifumo miwili, mfumo wa kujisajili lakini pia na mfumo wa malalamiko. Kwa hiyo kama mtu akihisi taarifa zake zimevuja, aje kwetu alalamike mara moja, na sisi tumepewa mamlaka na ile sheria ya kutoa maamuzi kama huyu kweli taarifa zake zimevuja na zimemwathiri, na tunaweza tukapima labda athari yake ya kisaikolojia, amepoteza kazi, ndoa labda imevunjika na vitu vingine kama hivyo. Hiyo ni mifano tu, na kama imetokea hivyo labda fidia yake iweje. Lakini na yule aliyevujisha yeye pia kama ni faini, faini yake iweje. Na hata huu usajili, gharama za usajili ni kidogo sana, ni kulingana na shughuli unazofanya. Wale wanaohandle taarifa ambazo ni very sensitive na ni nyingi, gharama yao ipo tofauti na wale ambao kazi yao kama hizo gesti, mahoteli, labda mashule, shule moja tu, mtu ana shule moja ana wanafunzi 600 tu amewakusanya, ni tofauti na kama NIDA ambaye yeye ana taarifa za Watanzania wote, ada zao zinatofautiana.
Sawa.
Labda nijibu swali lingine la pili, nini kitokee ili nione kwa taarifa zangu zimevuja? Ni hiyo, lazima utaziona ziko zinasambaa. Utakuta makaratasi yako labda ya mitihani au ya nini. Kwa hiyo ni kwenda kuhakikisha kwamba je, hii itakuwa imetoka wapi? Labda hii imetoka kwenye baraza la mitihani au hii imetoka wapi? Kwa hiyo kwa sababu unajua saa nyingine baraza lile kama baraza haliwezi kutoa yale matokeo likasema lina haribu zile karatasi. Unaweza kukuta wana utaratibu kabisa kwamba matokeo yakishakaa zaidi ya miaka 10 labda yanachomwa moto. Sasa wale wafanyakazi kwa vile hawajui ile taarifa pale ni nyeti, unakuta kuna watu wanapitaga kwenye maofisi kununua makaratasi.
Makaratasi.
Kwa hiyo wanamuuzia, anapata kipato yeye, sio taasisi. Kwa hiyo tutachunguza kuona utaratibu wa wao kama taasisi huwa wana dispose of vipi zile taarifa zao.
Sawa.
Haya, makampuni ya kukopa simu, kampuni na phone book yako. Hili nitalizungumzia vizuri zaidi kwa sababu tumelishughulikia kwa kushirikiana na Benki Kuu ya Tanzania, na tumegundua kwamba hawa wanaotoa hii mikopo ni aina ile ile ya mikopo umiza. Na mikopo hii baadhi, hasa walio wengi wanaotoa ile mikopo ambayo wanatoa taarifa binafsi za watu ni wanatumia apps, wanatumia hizi programu ambazo wewe mwenyewe kwa bahati mbaya, maana wewe si unahitaji fedha pale, wamekuambia tunaomba uridhie tuweze kuingia kwenye phone book yako, kwa sababu ni ile hapo utaridhia, na usiporidhia hupati ule mkopo.
Wewe una shida utaridhia tu. Ndio.
Wanakuambia tunaomba tuchukue hata picha zako, ili ukikimbia wanachukua picha zako wanazibandika. Kwa hiyo hili linafanyiwa kazi kwa kushirikiana na taasisi kadhaa tu. Sisi tunaangalia ile eneo la taarifa binafsi na haya makampuni mengine tayari Benki Kuu imedili nayo, wengine wamekamatwa, wengine bado wanaendelea kutafutwa, na sisi wakikamatwa sisi tutaenda kudili nao kwenye swala zima la wao ku breach sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi, na kuna sheria itachukua mkondo wake. Kwa hiyo tungewaomba Watanzania wajihadhari sana, hasa wanapojaza fomu mbalimbali, wanapoona kuna hivyo vitu vya kuomba ridhaa, kwa sababu ukishatoa ridhaa Atafanya hivyo. Usipotoa ridhaa hutapata mkopo, lakini hatapata fursa ya kuweza kutoa taarifa zako. Wataalamu wa IT wameshirikishwa, ni kweli kabisa. Kila taasisi inapaswa kuteua mtu anaitwa Data Protection Officer, DPO, kwa maana ya afisa ulinzi wa taarifa binafsi wa taasisi. Wengine wako watu wa IT, wengine wako wanasheria, wengine wako watu wa utawala. Hawa wote wanapata hii elimu. Na uzuri, taasisi zote ambazo zinaelewa umuhimu wa ulinzi wa taarifa binafsi tayari zimeteua hawa watu. Wengine tayari wamejisajili kwetu na tumewatambua rasmi, huyu anapaswa kuwa kweli ndio DPO kutokana na kazi anayofanya, na tunaendelea kushirikisha kwa sababu tunafundisha taasisi nzima. Mtu akitaka kupata elimu ambaye haelewi lolote, lakini mara nyingi sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi kwenye kila taasisi kuna wanasheria ambao watasoma, wataangalia yale mahitaji na kuweza kushauri kwenye management ni nani anapaswa kuwa DPO.
Sawa.
Umezungumzia swala la polisi, ofisi za serikali. Taasisi zote za serikali kwa mujibu wa sheria zimesajiliwa. Kinachofanyika sasa hivi ni wao kukamilisha taarifa zao ndani ya mfumo ule daftari la usajili, kwenye mfumo wa usajili kukamilisha kuleta taarifa zao, wanakusanya taarifa gani na nini, lakini zote kwa mujibu wa sheria zimeshasajiliwa. Polisi ana haki ya kupata taarifa, hawezi kukupeleka mahakamani kukushtaki kama hata hajui jina lako. Kwa hiyo yule kisheria anayo mamlaka ya kukusanya taarifa, na vyombo vyote vya ulinzi na usalama vina mamlaka ya kukusanya, na vyenyewe pia vimejisajili ili kuhakikisha kwamba vinalinda na vinatekeleza sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi. Hakuna taasisi ya serikali iliyoachwa.
Sawa.
Hata sisi tusingekuwa tunasajili, hata sisi tungejisajili, pamoja na kwamba sisi wenyewe ndio tunasimamia. Lakini kwa hiyo serikali taasisi zake zote zimesajiliwa. Kinachofanyika sasa hivi kwenye mfumo ni kuwapa sasa vyeti, kuhakikisha kwamba kile cheti tukitaka baadaye kitabandikwa ukutani, kama unapoona TIN number, unapoona leseni ya biashara, kila mahali vitatakiwa viwepo.
Leseni ya.
Kulikuwa na kaka yetu wa Tabata amesema elimu izidi kutolewa kwa watu. Ni kweli serikali iliona hili tatizo kama nilivyosema, na ndio maana tume imekuja na tunaomba ushirikiano kwa wananchi wasinungunike. Tunajua kuna tofauti ya kunungunika na kulalamika. Kunungunika ni ile mpaka unasema tunamwachia Mungu ataingilia kati. Lalamika, tupe taarifa, wasiliana na sisi ili tuweze kukusaidia. Kuna kaka Linda nafikiri wa Tabora anasema hizi SMS wanapataje namba? Unajua hili jambo mara nyingi watu wamekuwa wakidhani moja kwa moja, na hapa naweza nikapata mashtaka makubwa sana kutoka kwa wasikilizaji. Jana niliongea mahali na nilishambuliwa sana kwamba sio watu wote wanaenda guest. Kimsingi watu wanasahau saa ingine hizi namba. Nimesema kuna watu wanatafuta taarifa na wanapita kila mahali, kwenye magrupu ya WhatsApp, kwenye umepoteza simu yako, simu yako imeibiwa. Kuna mtu akipata pale, cha kwanza anachotafuta ni phone book, kwa sababu wale matapeli biashara yao ipo kwenye namba za watu. Na mtu akikwambia kuna mganga, sio kwamba ni mganga ndo anatoa tangazo, wale ni matapeli. Hakuna mganga kabisa atajitangaza kwamba mimi ni mganga, labda aweke tangazo kwenye gazeti, lakini anakwambia mganga kutoka Sumbawanga anarudisha mke. Yani hiyo kabisa, ukiona kitu kama hicho.
Alafu sio kwa nini Sumbawanga?
Sasa ndio hiyo nilikuwa nasema, hata mimi ninakotoka wanasema sisi ni wezi sana. Mimi sijawahi kuiba hata siku moja. Kaka Zuberi. Kwa hiyo hizi namba wanazipata kwa njia nyingi, na unaweza ukafikiri ni kampuni ya simu, sio kampuni ya simu.
Yeah.
Na kampuni ya simu pia kama wao wanaweza kukuuliza tuna huduma fulani tunataka, kama unataka na wewe tuwe tunakupa ofa, basi tiki hapa. Ukitiki utakuta zile bima nini wanakutumia message. Hizo ni wewe mwenyewe umekubali. Usipokubali ukawapigia simu ukawaambia nitoe, wanapaswa kukutoa kisheria. Lakini fikiria kila unakoenda, kanisani, msikitini, watu wangapi wana namba yako? Je, umeenda kwenye ofisi yoyote, watu wamepita huko vijijini wanaandikisha majina kwa ajili ya mbolea, hujatoa jina, hujatoa namba yako kweli? Hizi namba. Kwa hiyo yule mtu anayekusanya zile taarifa saa nyingine hata anapotea, haonekani tena. Alikuja anasema anatuletea mbolea, lakini anapotea, lakini ana namba zenu zote. Kwa hiyo mimi ningewataka Watanzania, pamoja na kwamba sina uhakika wa kusema naweza nikamlaumu mtu fulani kwamba yeye ndo anatoa hizi taarifa kwa ajili ya SMS, lakini wewe mwenyewe jichunguze namba yako. Kuna watu wana WhatsApp group 100. Hivi wewe kwenye yale magrupu hata umeshachungulia watu waliomo mle, unawajua? Mimi juzi nimeungwa kwenye kundi moja na sikuwa najua hata la harusi ya mtu, hata simjui.
Lakini imeandikwa kule, naona watu wanatoa michango, lakini nikiangalia ile listi yote ya watu waliotoa michango ya harusi simjui hata mmoja. Nikatoka wakaniingiza tena, nikatoka wakaniingiza. Sasa kuna mtu alinifundisha jambo moja, lakini mimi sikusubutu kufanya, kwamba ukitaka wakutoe weka picha ya ajabu tu, watakutoa haraka sana, lakini mimi sikusubutu kufanya hivyo. Kwa hiyo tu tunaangalia magrupu tunayojiunga nayo na kujua hasa ni nani ambaye anayasimamia, moderator ni nani.
Yeah.
Saa nyingine unakuta hata wanasema tu michango ya kifo cha mtu, na wewe unajiorodhesha, unaweka jina lako na namba yako pale na jina lako. Wewe unajua hivi vitu vinaenda wapi baadaye, na mtu aliyeko mle ndani ya screenshot. Kwa hiyo ni muhimu tu, na ndugu zangu wa Tanzania, naomba mnielewe kwamba ni kuwa makini. Kama kweli kabisa, kuna mtu jana ameniambia yeye yuko nje ya nchi na alituma mtu amsajilie laini, jambo lililonishangaza kwamba kwanza ni kosa la jinai mtu akikusajilia laini yake, na hata huko nje unaitumiaje? Anasema namba mpya, lakini ametumiwa message ya mganga. Sasa nikamwambia huyu aliyekusajilia unajua hakuitoa hiyo namba? Hakunijibu, akakimbia. Haya, kuna kaka Shija wa Kaliua, taarifa zangu zinaziacha kila mahali, nimelizungumza hili tayari.
Yeah.
Yule wa Area V nimeshamjibu. Kaka Samson Facebook usalama mtandao, ili kosa lake la Facebook mtu alinani, ile ni kosa la mtandao, ningemshauri aende akaonane na vyombo vya ulinzi.
Sawa sawa.
Nafikiri nimemaliza. Kama kuna ambao nimesahau mnisaidie ili niweze kuyajibu.
Yeah. Hivi kama umesema mtu anaweza kashtaki kwa sababu sheria ishaanza kufanya kazi, lakini ni wale ambao taarifa zao zimekiukwa baada ya tume kufanya kazi,
Ndio, ni kweli kabisa. Ndio. Hapana, hata tangu sheria imekuwepo.
si ndio hivyo?
Ndio, tangu
Kama sio mwaka juzi, miaka mitatu nyuma au minne nyuma, mtu aweze kushtaki kama taarifa zake zime
maana sasa ile sheria yetu haitaweza kusimama, itakuwa ilikuwa haipo.
Yeah, okay, sawa. Sisi bado tunakushukuru sana Innocent Mungi kwa hii elimu.
Ndio. Mimi ninawashukuru zaidi kwa kunipa nafasi.
Yeah, kwa sababu elimu hii inatakiwa iendelee.
Ndio.
Si tu katika taasisi rasmi ndio wanapaswa kujisajili au kuzilinda hizi taarifa. Umezungumza mwanzoni kabisa, hata kwenye stationery tu mtu ametoa photocopy dokumenti yake, lakini taarifa pia zikasambaa, kametupa na mpaka kazikuta sehemu nyingine zinazagaa. Kwa kila mtu kwa nafasi yake, kwa anachokifanya anatakiwa sheria ifahamu, lakini pia itekeleze.
Ni kweli kabisa.
Tunakushukuru sana. Wakati mwingine tunakualika Radio One ili kuja kuzungumza na Watanzania, kuwafikishia elimu mbalimbali.
Asante. Nitakuja. Nawashukuru sana.
Asante sana msikilizaji, tumekamilisha mazungumzo yetu, lakini tunakwenda viwanjani sasa.
Asante sana.
Tutazungumza mengi ya kispoti muda mfupi ujao.
Tanzania's favorite radio station.
Radio One tupo vizuri kwenye kukupasha habari, breaking news, taarifa na ripoti mbalimbali, na tunavuma katika anga la kimichezo na burudani. Ubora na usikivu wetu angani, hatuna mpinzani. Sisi ni number one.
Tanzania's
Popote pale ambapo unatusikiliza mwanamichezo, karibu sana katika Kumepambazuka Michezo asubuhi hii ya leo, ambapo tunazungumza michezo kuanzia muda huu mpaka pale saa 4 kamili. Mimi ni Abdallah Kurwa, yuko hapa Amani Mbilo pamoja na Hamimu Musa, lakini pia tuko na Othman Suleiman. Hamimu, habari za asubuhi ndugu yangu?
Hali ya asubuhi.
Safi, uko vizuri?
Niko vizuri.
Mambo naenda?
Alhamdulillah.
Karibu sana bwana.
Shukrani bwana. Leo nimegundua kitu kimoja kwamba ukitaka utolewe kwenye grupu tuma picha ya ajabu.
Ndio. Hasa picha ajabu hutaki kutuma pia.
Eh?
Picha ajabu pia hutaki kutuma.
Hatari.
Ah.
Kwa sababu picha ajabu ni ipi? Umeona sasa eh? Ndio utakuwa unafanya vitu ambavyo unavunja sheria.
Of course unaangalia pia na hiyo picha utakayoituma.
Utakuwa unavunja sheria pia.
I say.
Hiyo tusiiunge mkono hiyo. Ndio maana hata yeye mwenyewe akasema kwamba yeye hajawahi kutuma.
Hakutuma.
Kwa hiyo hana picha ya ajabu. Karibu sana.
Shukrani sana. Bwana, kama kawaida nyumbani unajua tunasema ligi kuu imeisha, lakini swala la usajili bado linaendelea kwa timu ya Azam FC, kitu ambacho cha kufurahisha msimu huu Azam FC wamehama sasa, yani tunasema kama chimbo lao limehamia Colombia, umeshanielewa?
Ndio.
Takriban wachezaji wanne wamefanya nao usajili na wamewaweka kwa sababu wanataka kuboresha kikosi chao kuelekea nafikiri msimu ujao, lakini chaka lao limeenda Colombia. Walianza na center back wao mmoja ambaye anaitwa Futes, lakini Franklin Navarro kama mshambuliaji, Ever Meza, Na sasa hivi wameweza kumchukua Hona Branco, moja ya washambuliaji ambao kwa wao wanasema ni mshambuliaji mzuri, lakini pia alikuwa ni top scorer. Kwa hiyo Azam FC bado wapo katika sehemu ya maboresho ya kikosi chao. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza, wa Colombia hao takriban wanne wameingia kwenye kikosi chao, lakini tunakumbuka Frank Tese, attacking midfielder huyu kutokea Mali aliingia, Yoro Mamadu naye pia aliingia, na sasa hivi wameenda kumchukua huyu Honoza Branco. Kwa wametimiza idadi ya wachezaji wanne mpaka sasa hivi ambao Azam FC wameweza kuwasajili, na nafikiri pia kuelekea msimu ujao Azam FC wamekuwa ni kama wanataka kufanya jambo especially katika mashindano ya kimataifa zaidi, lakini pia hata humu ndani kwenye ligi yetu.
Ndio.
Ndio maana unaona zimekuwa wakifanya sajili zao kwa kuangalia pia vigezo na kukizi vile vigezo ambavyo klabu yao inavitaka. Eneo lao la ushambuliaji, of course Hono Branco ameingia, alikuwa hawana mshambuliaji kama unakumbuka kesi ya baina ya Azam FC na Prince Dube, japokuwa Azam FC wameshinda, lakini bado mchezaji hajarudi kambini mpaka sasa hivi. Lakini yule Alsudi yao yule striker wa kutoka Cameroon bado amepata majeraha, lakini wameondoka wachezaji wao wengine washambuliaji. Kwa hiyo katika sehemu ya kusajili wameweza kuongeza mshambuliaji. Nafikiri msimu ujao Azam FC watakuwa kwenye line track nzuri endapo tu hizi sajili ambazo wanakuwa wakizifanya zitakuja zitawalipa vizuri. Kwa hiyo katika sehemu ya usajili Azam FC of course jana wameongeza mchezaji mmoja, lakini wametimia wachezaji wanne kuelekea msimu unaofuata. Kwao sina cha kunini. Sasa maswali yakaja kwamba kama Azam FC wamevuka boda, wameenda Colombia kwenda kuchukua wachezaji hawa, ni sehemu sahihi na vilabu vyetu vingine sasa, unanielewa, kwa ajili ya wao pia kutoka nje ya Afrika kwenda kutafuta wachezaji sehemu nyingine ambapo inawezekana akapata wachezaji wazuri. Kwa mfano kama huyu Funtes amechukuliwa kutokea Colombia, ni moja ya center back bora sana, na mpaka sasa hivi kuna timu ambazo alikuwa anahusishwa pia kwenda, japokuwa ni tetesi, lakini bado ana contract na Azam FC, lakini amefanya vizuri kwa kiasi chake mpaka msimu huu unamalizika. Kwa hiyo wadau wakahoji kwamba ni muda sahihi wa sisi wa timu zetu zingine kutoka barani Afrika na kukimbilia nje zaidi na kuachana na soko na soko la Afrika, kulingana labda inawezekana hawana hiyo room ya wao kutafuta wachezaji bora wafanye kama Azam FC, au kwa wewe unaona kwamba tuendelee kubanana humu humu regardless, kama tunapata wachezaji wazuri basi tuendelee kusajili wachezaji humu humu wa ndani barani Afrika, au ndio tutoke na sisi twende timu zetu ziende nje zaidi kama ambavyo amefanya Azam FC. Abdalla Kulwa.
Ni kweli unavyosema Azam FC ni kama wamegundua, tunasema mtaani chimbo jipya hivi ambalo wao wanaona kama linaweza kuwa na manufaa kwao.
Chimbo.
Lakini sasa kwa upande ambacho nasema ni wakati wa vilabu vyetu kuangalia katika maeneo hayo pia. Unajua kila timu ama timu, kwa mfano tunavyochukulia mathalan Kongo, ile jambo la mambo mawili Kongo, wachezaji wa hiyo nchi ya Kongo wanaweza kuja hapa kwetu na kuperform vizuri bila shaka yoyote. Umeona mazingira, namna ambavyo tupo katika ukaribu na kila kitu, yani hatupishani sana katika masuala ya hali ya hewa na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia ukiachilia masuala hayo ya hali ya hewa, imekuwa kuna baadhi ya wachezaji kutoka huko wakija hapa wanafanya vizuri. Kwa hiyo inasababisha hata timu nyingine kwenda kuwekeza katika hiyo nchi na kuchukua wachezaji hapo. Kwa hiyo kama Azam wameonyesha hilo chimbo jipya hapo ama sehemu nyingine pia. Lakini watu wanaweza wakaenda, lakini pia wanaweza wasiende kulingana na wale wachezaji performance yao itakapokuwa uwanjani. Na kukumbusha kuna mchezaji alisajiliwa na Yanga. Anaitwa nani bana yule aliondoka, ilikuwa ni kiungo Kalinyo.
Carlinhos. Yeah.
Kama unakumbuka Kalinyo ni mchezaji mzuri sana.
Yeah.
Hadi anaondoka mchezaji mzuri, lakini kilichomshinda ni mazingira.
Mazingira.
Mazingira ilikuwa anamshinda, yani kila yani anashindwa kucope na mazingira ya hapa mpaka baadaye ikabidi aondoke. Kwa hiyo sio kila mchezaji mzuri kutoka taifa fulani anaweza kuja hapa kaendana na mazingira ya hapa. Na huko aliporudi akawa anafanya vizuri kabisa. Kwa hiyo hata ambao wamechukuliwa na Azam FC, labda watu wanaweza kukimbilia ama timu zinaweza kukimbilia huko Colombia, lakini itategemea na performance yao uwanjani, sababu achukuliwi tu mchezaji kwa sababu anatokea sehemu fulani.
Yeah. Sehemu fulani.
Na unajua kwa mfano kama kwa Yanga, na nadhani kwa Yanga, nadhani kwa sijajua, sikumbuki vizuri kama kuna mchezaji aliyesajiliwa ni yule ambaye japokuwa kucheza hata mechi moja kutoka Afrika Kusini hivi, ukiachilia na yule kuna mwingine
Yeah, yule Lazarus Kambole.
Kambole, yule alitolewa kule akaja hapa, lakini
Yeah.
Yeah.
Hakucheza hata mechi moja.
Yeah.
Amechukuliwa Skudu Amekuja lakini pia bado hajaonyesha kile ambacho watu walikuwa wanakitarajia.
Yeah. Hajaperform vizuri.
Na wakati huo kwao wanafanya vizuri.
Skudu unajua kati labda alivyokuwa sijui alivyokuwa Marumo, namba zake pia hazikuwa hivyo nzuri.
Marumo Gallants. Yeah.
Yule ambaye alichukuliwa pia ilikuwa kuna majeruhi. Inawezekana wakati mwingine pia ni scouting namna ambavyo kumchukua mchezaji na kuangalia.
Yeah.
Kwa hiyo pia unaona sasa hivi hata usajili nyingi ambazo ziko hapa kwetu usikii kwamba kuna mchezaji kutoka Afrika Kusini anataka kuchukuliwa. Usikii kwamba kuna mchezaji anatoka labda umeona, kutokana na namna ambavyo pia tunaangalia, lakini pia tunaangalia pia kutokana pia na bei.
Yeah.
Unaweza kwenda kumngoa mchezaji kutoka klabu fulani na kumleta hapa.
Yeah.
Kwa hiyo haya yote ni mazingira ambayo itategemea. Yaani sio sababu moja tu peke yake ambayo inaweza kufanya timu zetu ziende kuchukua wachezaji katika eneo fulani.
Yeah. Lakini ndo hivyo kwa Azam FC.
Kwa Azam FC tunapa hongera kwa mujibu wa scouting yao waliofanya. Unajua ni vizuri tukachukua wachezaji kutoka mataifa mbalimbali. Kwa hiyo Azam wanachokifanya mimi na unajua Azam wameanza kusajili mapema sana.
Sana.
Inawezekana kati dirisha la usajili likifunguliwa hapa kwetu Azam FC wakawa wamemaliza kusajili.
Wanakuwa wamefunga usajili.
Pengine nawaza hivyo.
Na hii pia italeta chachu kwa unajua timu ambazo zinawika ziko vizuri ni Yanga na Simba. Na upinzani wao uko hivyo.
Azam.
Yanga na Simba, nataka nimaanishe hivyo. Upinzani mkubwa upo kwa Yanga na Simba. Kwa hiyo Azam namna ambavyo wanafanya kwa kusajili kutoka mataifa mengine itapelekea kuongeza ushindani zaidi ya hivi ambavyo wapo sasa hivi.
Yeah. Yeah, na bahati nzuri ni kwamba msimu ujao wanashiriki Champions League. Na kama unashiriki huko huwezi ukaenda tu na wachezaji wako ambao hawana ubora. Lazima utafute wachezaji wenye ubora uweze kwenda nao huko na uzoefu pia, of course.
Na uzoefu pia wa michezo ya kimataifa.
Yeah. Na ukiwasikia wanataka kwamba msimu ujao wacheze hatua ya makundi ya kabingwa barani Afrika. Kwa hiyo unaweza ukaona ni sehemu ambayo
Tulia kwanza na sehemu ambayo kwanza Hamimu.
wanajiandaa.
Ndio kivurugo tulimisi hapa.
Sana. Hivi Ijumaa mbili zimepita eh?
Moja
Moja bwana.
Moja tu.
bana. Sasa Amani naona kama mbili. Yani unajua tena.
Naona kama muda mrefu.
Kwanza Kivuruge hongera sana.
Shukrani.
Hongera sana. Jambo mambo mazuri.
Hongera. Mambo yalikuwa mabaya.
Bwana ana watu sana huyu.
Atafika mbali.
Atafika mbali. Karibu sana Kivuruge.
Shukrani. Bana, ligi imeisha. Msimu unaisha kesho kutwa. Kwa maana ya kombe la FA.
Tarehe 2.
Sasa kwenye ligi kuna kuwaga na timu tatu, fungu matatu. Kuna watu wanatafuta ubingwa, wao haya ni wao chaguo lao ni ubingwa tu. Kuna watu wao wanataka wapate nafasi hata ya kucheza michuano ya kimataifa. Na kuna watu wao wasiposhuka daraja wao tayari sherehe. Sasa yote hayo ili uwe vizuri, uondoe uholela wa usajili.
Uholela.
Usilete usajili wa uholela, uholela utakukosti. Kwa hiyo timu zote ambazo zimesajili hovyo ndio ambazo uholela umewakosti.
Tayari.
Wachezaji wa nje 12, kama unataka kusajili wachezaji wa nje 12 kwa milioni 60, sichukua 6 kwa ile milioni 60 upate 6 wa maana, lakini kusajili kwa uholela itakukosti. Utasajili wachezaji wengi afu hawana mpango wowote.
Bwana ule ameendelea mpaka Kivuruge.
Kwa kweli imefika.
Sio poa.
Ula chuma hicho.
Hatimaye uholela umefika mpaka kwa Kivuruge.
Sawa Hamimu, Tuendelee.
Kwa ndo hivyo katika dirisha la usajili. Bahati nzuri au bahati mbaya ni kwamba
Kwa isivyo bahati.
isivyo bahati. Yeah, ni kweli.
Bahati ni nzuri tu.
Isivyo bahati ni kwamba tunapoenda kwenye dirisha la dirisha kubwa la usajili, huwa timu zetu huwa zinasajili kwa mihemko.
Ndio.
Yaani leo mimi nikiangalia ile Yanga, kama tunasema labda waingie sokoni kutafuta mchezaji, labda pale inawezekana wachezaji wawili tu au watatu. Wasizidi.
So, sasa ni kwa mujibu?
Kwa mujibu wangu mimi.
So kwa mujibu wa benchi la ufundi.
Yeah. Lakini ndo nakwambia, yani wachezaji wawili mpaka watatu, lakini unaweza ukashangaa tukaitiwa wachezaji watano,
Ndio. Ndio.
sita. Kwa sababu gani? Kwa sababu tu mashabiki wanataka au kusajili kama hivi anavyosema Kivuruge kiholela. Kwa nafikiri kwenye dirisha dogo, kwenye dirisha kubwa lazima timu zikae afu zipitie kweli ripoti za walimu. Yaani technical kabisa, kiufundi kwamba kweli tunahitaji mchezaji huyo. Simba wanabidi wafanye maboresho makubwa sana. Azam FC ndo kama hivi wanafanya maboresho taratibu taratibu. Lakini nadhani tunapoenda kwenye hili dirisha timu zibadilike sasa. Yaani ziondoke na huo utamaduni wa kutaka kuridhisha mashabiki katika namna moja au namna nyingine. Lakini mimi pia niko na Na nani nataka nitoe ushauri kwa Azam FC. Unajua Azam wamekuwa wakisajili wachezaji wao, ukiangalia sana katika social media yao, kwenye Instagram yao. Mchezaji kachukua jezi, kapiga, imepostiwa, mchezaji kasaini mkataba wa miaka 5, alikuwa hivyo hivyo. Unaelewa? Kaziangalia hizi idara mbili za Simba na Yanga, especially katika idara ya kwenye social media, kwa maana mitandao ya kijamii. Wamekuwa wakitengeneza content ambayo inamtambulisha mchezaji, lakini still inaingiza fedha kupitia ile video ya utambulishaji wa mchezaji. Sisi hatuuzi jezi, unajua. Yaani leo Amani Mbilo aweza kaenda kuchukua jezi ya Max Nzengeli. Anataka kwenda kuchukua jezi ya Yanga aichapishe yeye mwenyewe Amani Mbilo. Hawezi akavaa jezi ya Max Nzengeli kama wenzetu wanavyofanya Ulaya. Lakini sasa namna gani ya kuweza kurudisha thamani ya labda ya ule mchezaji ambao unamsajili? Lazima utengeneze maudhui ya yule mchezaji kama wanavyofanya Simba, kama wanavyofanya Yanga. Kuna video inatengenezwa nzuri, panakuwa kuna mdhamini anakuja, video inaenda. Lakini Azam wanavyotumia hawako, sidhani kama wanafanya kwa ajili ya kutafuta mapato au kuingiza mapato kupitia mchezaji ambao anakuwa anamsajili. Nafikiri katika idara yao ya habari watengeneze ubunifu kwa namna gani wanavyokuwa wanatambulisha hawa wachezaji.
Lakini Hamimu, mimi nataka niende kinyume kidogo na wewe kwamba sio kila anachofanya Yanga, anachofanya Simba na timu fulani nyingine ifanye. Yamkini labda kuna namna nao pia wao wana njia nyingine labda ya kuweza kuingiza pesa. Sawa. Na wenyewe inawezekana labda hawajawekeza sana huko kwenye mitandao ya kijamii. Inaonekana labda kuna sehemu nyingine ambayo wao wamewekeza ndio wanaingizia pesa. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na mitazamo yake na namna ambavyo anaona kwamba akifanya hivi itakuwa sawa.
Ya, ni hoja ya msingi, lakini tunapozungumza kwa mpira wa sasa hivi, leo Cristiano Ronaldo akihamia tu labda timu fulani, unakuta mauzo ya jezi yake inawezekana ukapita paka ukafikia ile hela usajili ambayo klabu imemnunua. Umeelewa? Wanarudisha, yani kupitia mauzo ya jezi au kupitia mauzo ya mchezaji fulani, klabu ina generate fedha. Sasa kwa Azam inawezekana of course wakawa na njia zao zingine, lakini sisemi kwamba lazima wafanye kile ambacho wakifanya Yanga na Simba, lakini nataka kwamba klabu yao iwe na mtazamo chanya katika kuingiza fedha kupitia kwa mchezaji ambao wanakuwa wanamsajili.
Mimi naona labda kwenye kujitangaza, kwa sababu Azam wako nyuma kidogo kwenye kujitangaza.
Ya kufanya branding.
Ya kujitangaza, namna ambavyo labda huyo mchezaji mpya ambavyo anakuja, labda kwa upande huo.
Yeah, inawezekana pia. Lakini pia kuna mchezo weekend hii tutakuwa tuna mchezo wa finali. Nimeona Yanga na Simba, I mean Yanga na Azam FC wamefika vizuri kule Zanzibar, unaelewa. Lakini patakuwa kuna mchezo wa finali. Kitu ambacho nimekipenda mimi ni kombe ambalo jana limeonyeshwa rasmi. Kombe ambalo litakuwa ambao wanaenda kuchukua Azam au Yanga katika fainali hiyo. Nimependa ubunifu, nimependa kile kitako chake kimekuwa na mlima Kilimanjaro. Nimeona pembezoni ni kama ndovu fulani hivi, zile pembe za nani za nani za tembo. Nimependa ubunifu wa lile kombe leo ilivyo. Kombe ni zuri sana, nimelipenda. Lakini kuelekea kwenye hii fainali, nilikuwa nataka prediction zenu kwa haraka haraka. Yanga na Azam FC, mchezo utaisha dakika 90 au tegemee penalty, na nani ambaye atapata matokeo mazuri kwa maana kuchukua kombe siku ya Jumapili?
Yanga na Azam wakikutana ni mechi nzuri. Mimi binafsi nafurahia kikutana na kwa sababu nafurahia, siwezi kutabiri kwamba kuna mtu atayechukua kombe ni yule ambaye ataweza kuhimili kulinda goli lake na kufunga goli. Kwa sioni mechi ya Azam na Yanga ikienda katika penalty. Sioni huko yeye.
Uioni.
So kwa sababu eti ni timu zote kwamba nyepesi, ni timu ambazo zinaweza mtu akafungwa akarudisha. Mechi zao karibu nyingi za hivi karibuni zimekuwepo hivyo. Kwa hiyo tusubirie tu, nadhani mechi nzuri. Nadhani watatupa mechi nzuri.
Ya, mi kiukweli leo nilikuwa naongea na Mchopa nikasema kama tunazungumza hii mechi ya fainali, inawezekana kwangu mimi barani Afrika ikawa ni mchezo namba 3 kwa msimu huu kwa ubora. Kwa nini? Zinakutana timu ambazo zipo katika fomu bora mno. Yaani unavyozungumzia Azam FC msimu huu wana kiwango bora, wana wachezaji ambao ni bora. Unavyozungumzia Yanga ndo hawahitaji hata maelezo. Lakini unakutana ni mchezo ambao kiukweli kama unavyosema utakuwa ni mchezo mzuri. Na nadhani kama hivyo ulivyosema hautakuwa mchezo ambao hauna magoli.
Timu zote mbili ni kama zinafanana kwa namna ambavyo zinakuwa zinacheza. Kuanzia kwa maana kutengeneza mashambulizi kuanzia nyuma, ni system ambayo wanazitumia, kutumia mafullback washambulie, ni wote wawili wanatumia kwa kitu, kupitia eneo la katikati kuzalisha magoli, na wao ni hivyo hivyo. Kwa hiyo nafikiri utakuwa ni moja mchezo ambao kwangu mimi utakuwa ni bora na naweza nikautambua kama ni mchezo namba 3 kwa ubora barani Afrika. Ukiondoa mchezo wa finali ya CAF Champions League, ukija kuna mchezo wa pili hapa finali ya Nedbank Mamelodi Sundowns dhidi ya Orlando Pirates. Lakini nadhani huu pia unawezekana kawa ni mchezo ambao ni bora sana kwangu mimi. Kwa hiyo mimi mwenyewe sioni kama mchezo ukienda hatua ya matuta. Nafikiri mchezo unaweza kaisha dakika 90 na kiukweli ni ngumu kupredict kusema kwamba Azam au Yanga anaenda kuwa bingwa. Yeyote atakaamka vizuri siku hiyo nadhani anaweza akaenda kuwa bingwa katika huo mchezo. Kwa hiyo ni mchezo wa finali ya FA weekend hii. Leo patakuwa kuna
Magoli matatu yatafungwa eh?
nafikiri
Matatu yatafungwa.
Kwenye finali.
magoli matatu atafungwa.
Okay.
Anaweza kapigwa mtu 3-0 au mtu anaweza kapigwa 2-1. Lakini
Okay.
Tabiri sasa.
lazima nyavu zitikisike mara tatu.
Sawa, mtabiri.
Sawa sawa.
Hilo mimi nimelichukua. Nimelichukua hilo.
Sawa?
Bwana, leo siku tarehe 31 leo kuna ngumi. Bondia Hassan Mwakinyo atapigana na Patrick Allotey kutoka Ghana. Umeelewa? Ni pambano la raundi 10 katika uzito wa middleweight ambapo wanapigania mkanda wa WBO, ambapo pambano hili mimi naliona kwamba Mwakinyo hajapata mchekea this time. Unaelewa? Japokuwa akizungumzwaga maneno kwamba anakuwa anachaguaga wapinzani, lakini naona huyu ni bondia mwenye uzoefu mkubwa. Akacheza mapambano 48, ameshinda mapambano 43, KO ameshinda 33, kapoteza mapambano 5, lakini KO kapigwa kwa mapambano 4. Umeelewa? Lakini ni bondia mwenye nyota 2, unaelewa? Lakini pia style anayocheza, kwa maana stance anacheza orthodox. Kwa hiyo wanacheza stance moja yeye na Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo nadhani ni moja ya pambano ambalo litakuwa ni zuri pia katika siku ya leo. Licha ya pambano hili kuonekana kwamba linaweza likafeli na nini na vitu kama hivyo, lakini finally kwa siku ya leo hilo pambano lipo. Nafikiri tukae tusubiri hilo pambano nani ambaye atakuwa bingwa. Lakini tukiondoka hapo tukienda barani Afrika ni kwamba golikipa wa Young Africans Djigui Diarra amekuwa mchezaji bora wa nchini Mali, umeelewa, lakini kwa Afrika. Kwa hiyo kulingana na performance ambayo kaionyesha this season kuna mashindano especially ya Afrika, kwa maana ya AFCON, nafikiri ndio imeenda kumuongezea credit kubwa kuweza kuchukua tuzo hiyo ya kuwa mchezaji bora wa Mali. Lakini tuzo hiyo alikuwa akishindana na Sadio Kanouté ambaye yuko ni kiungo wa Simba, pamoja na Phil Traore mshambuliaji wa TP Mazembe, pamoja na Aliou Dieng kiungo mkabaji wa klabu ya Al Ahly. Kwa hiyo unaweza kuona katika huo mchakato Diarra amepita katika sehemu ngumu kidogo na kuweza kuwa bingwa katika hiyo tuzo ya ambayo inatolewa na Mali Football Awards. Lakini kwa siku ya kesho tena ambapo tutashuhudia michezo kadhaa. Kesho kutakuwa kuna finali pia ya Nedbank kama nilivyoeleza, Orlando Pirates dhidi ya Mamelodi Sundowns, ambapo Mamelodi Sundowns wanatafuta tuzo yao kwamba kombe lao la tatu la msimu huu kuipata ile treble. Wameshachukua DStv Premiership kwa maana ya kombe la ligi kuu la pale nchini South Africa. Wameshachukua msimu huu AFL, lakini pia na wenyewe wanahitaji kuchukua kombe la Nedbank ambapo anacheza kesho dhidi ya Orlando Pirates. Paka kwenye huu mchezo tunavyozungumza tiketi zimeshaisha, umeelewa? Tiketi zimeshaisha na ni moja ya michezo ambayo ni mikubwa mno ambayo wanaenda kushuhudia tena kwa siku ya kesho katika ligi ya pale sasa South Africa. Tukitoka hapo tukienda kimataifa, jana aliyekuwa mchezaji wa zamani wa Arsenal Aubameyang na mchezaji wa zamani wa FC Barcelona jana alizungumza sababu ambazo zilimfanya aweze kuondoka kwenye klabu ya Arsenal. Sababu kubwa alisema kwamba aliomba ruksa kwa ajili ya kwenda kumuuguza mama yake, alikuwa alipata stroke. Kwa hiyo akaomba ruksa na akaweza kupewa ruksa kwamba nenda akamuuguze mama yako. Alivyoenda alichelewa kurudi kulingana na sababu za COVID. Nakumbuka kipindi kile ilitokea masuala ya COVID. Kwa hiyo akachelewa kuripoti kambini. Alivyoripoti Mikel Arteta akamwambia, bwana, sitaki nikuone mazoezini, utafanya mazoezi wewe kama wewe kivyako vyako. Kwa kweli Auba akawa anafanya mazoezi yeye peke yake, lakini mwisho wa siku Mikel Arteta baada ya muda akamjumuisha kwenye timu yake, lakini pakawa hakuna maelewano mazuri baina ya Mikel pamoja na Auba, kwa sababu anasema Auba, mimi niliomba ruksa ya kwenda kumuuguza mamangu, lakini sijui sababu gani ambayo kanifanya niweze kuweza kufanya mazoezi peke yangu, lakini pia akaenda akamnyang'anya mpaka kitambaa cha unahodha. Kwa hiyo ikawa ni bifu fulani kati ya Auba pamoja na Mikel Arteta, na mwisho wa siku Auba akaamua kuondoka zake kuelekea klabu ya FC Barcelona. Kwa hiyo jana
Hivi alienda Barcelona kutoka Arsenal, eh?
alitoka Barcelona, alitoka Arsenal akaenda Barcelona, Barcelona tena akarudi Chelsea.
Akaja Chelsea ndio.
Yeah. Kwa hiyo jana amezungumza. Sasa kuelekea sasa hivi, unajua dirisha la usajili kidogo linatikisa sasa hivi.
Tetesi hizo. Madirisha sasa hajafunguliwa bado.
Hajafunguliwa tetesi ya Monaco wameonyesha interest ya kumtaka Armando Broja, striker wa Chelsea. Kwa hiyo ni kama Monaco wameonyesha interest ya kumtaka. Ndugu zangu, siku ya kesho pia tutakuwa tuna finali ya UEFA Champions League. Umeelewa? Borussia Dortmund dhidi ya Real Madrid. Moja ya finali ambayo Real Madrid wanaenda kutafuta kombe lao la 15 la UEFA Champions League. Lakini Borussia Dortmund walichukua kombe hili mwaka 1997. Umeelewa? Kwa hiyo ni kama wanaenda kutafuta tena kombe la pili la msimu huu la UEFA Champions League. Kwa hiyo ni finali ambayo inafanyikia pale Wembley. Ni kama Manchester City angepata ushindi angeenda finali, ni kama alikuwa yuko nyumbani. Lakini kwa isivyokuwa bahati na yeye akaweza kutolewa kwenye mashindano haya. Kwa hiyo kesho finali ya UEFA Champions League, Real Madrid dhidi ya Borussia Dortmund inaenda kupigika kuangalia nani ambaye anaenda kwenda kuichukua taji hili. Najua kila mmoja tunatarajia kwamba Real Madrid anaenda kuchukua hii finali. Lakini inawezekana ikawa ni mechi moja ngumu sana. Na kesho mimi sishangai kama Dortmund akaenda kuichukua ile kombe kulingana na namna ambavyo yeye alivyo. Umeelewa bwana? Kwa hiyo ni katika siku ya kesho ya UEFA Champions League, kwa maana ya weekend hii michezo hiyo mikubwa italindima. Mchezo wa FA Cup, mchezo wa finali ya FA, mchezo wa UEFA Champions League na mchezo wa finali ya Nedbank pale South Africa. Amani Mbilo, mimi kwa leo naomba kuwasilisha. Mungu akipenda, kambi ya michezo tutane Jumatatu.
Sawa, asante sana Hamimu Musa msikilizaji, na tunahitimisha hivyo.